Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu iitwayo Mpango wa Nje ni Pigo Butu la Kifo. Katika sehemu ya 6 tuliishia pale ambapo Catherine alikuwa ameshatua nyumbani kwa mtaalamu wa kuita Mapande, na alikuwa ni luteni mstaafu wa nchi ya Ungamo, na kuna mambo ambayo alikuwa anahitaji kuyajua kutokea huko ili ajue anaanzia wapi katika misheni yake ndani ya nchi hiyo. Nakumbuka alifika nchini hapo mara baada ya utafiti wa mwanzo kabisa kuonesha kwamba madaktari waliokuwa wametekwa kutoka nchini Tanzania katika mji wa Morogoro walikuwa wamefikishwa katika hiyo nchi ya jirani. Hatukujua ilikuwa ni kwa nini, lakini mtaalamu huyu ni kwamba alikuwa na mambo machache ya kuweza kumueleza Catherine kabla ya kuanza misheni hiyo katika nchi hiyo. Ilikuwaje? Mwishoni kabisa alimuuliza, niambie kitu kuhusiana na nchi ikoje? Na ndipo mwamba akamwambia nchi hii, alisema, kisha akapiga kimya akiwa anafikiria kidogo kabla ya kujiweka sawa kitini, na akaivuta sigara yake na kuendelea huku moshi ukiwa unaipamba sura yake mithili ya jabari lililokuwa limefichwa na ukungu pembezoni mwa mlima Kilimanjaro. Ilikuwaje baada ya hapo? Mimi ni director weni, mtunzi ni Ahmed Jiriwa. Unaipata simulizi kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini unaipata bila kusubiri ndani ya S Mix App. Kama unatumia iPhone tucheck kupitia 0677 062012 kupitia WhatsApp utaipata simulizi kwa uzuri kabisa. Tunaendelea na sehemu ya 7, mzee mzima akiwa anaelezea kuhusiana na nchi hiyo. Haipo kwenye historia nzuri tangu hapo awali, imekuwa ikiandamwa sana na jinamizi baya la umwagaji damu tu ambao ukifuatilia kwa undani kabisa utagundua kwamba chanzo kikuu cha haya yote ilikuwa ni siasa. Siasa imekuwa ikitafuna sana taifa hili. Ugombanizi wa madaraka, tamaa za viongozi wetu wa Kiafrika kutaka tu kuongoza milele imekuwa ni fimbo isiyokuwa na macho ambayo viongozi wengi wamekuwa wakikumbatia tu na kuifanya ndio mwongozo wao. Hapo sijakuelewa luteni. Nilimwambia huku kichwa changu nikiwa kinaanza kuingia kwenye uchambuzi wa kitu fulani hivi. Nilianza kuipata picha kamili ya kilichokuwa kimenifikisha Ungamo. Hata hivyo kilichokuwa kinitatiza ilikuwa ni namna ambavyo hayo mambo yalikuwa yameingiliana. Nisikilize vizuri, nadhani kwamba unaweza kabisa kuipata picha halisi ya hiki nikisemacho, hasa kuhusiana na swali lako. Mataifa mengi katika bara letu la Afrika viongozi wake ni wengi sana wa tamaa ya madaraka. Wanapenda mali na tamaa ya kuitwa watukufu milele. Hili ndilo ambalo wanaliabudu zaidi kuliko kitu kingine kile chochote na kuwafanya wapende kukaa madarakani kwa muda mrefu kama wafalme hivi. Wapo viongozi ambao maisha yao yote wanataka tu kuishi kwenye uongozi hadi siku wanaingia kaburini. Wanaamini kufa ukiwa kiongozi ni heshima kubwa mno kiasi cha kuweza kukaa kwenye majarada makubwa sana ya vitabu vya wanaharakati na wachambuzi wa masuala ya kisiasa, huku historia zako zikiwa ndizo zinazokuwa zimeshika kurasa za makala mbalimbali. Utajiri wa kujilimbikizia mali ili hali wananchi wake wakiwa wanatabika na umasikini usiokuwa unafika kikomo. Hilo ndio jinamizi ambalo linaloitesa Afrika. Jinamizi hili lipo kila mahali. Hata hapa Ungamo hili lipo na ndilo linaloingiza nchi kwenye matatizo na migogoro mikubwa isiyokwisha. Na mifano hii ipo Catherine. Tumeona kwa Rais Mugabe, Pierre Nkurunziza waliokuwa wanang'ang'ania tu hata kutaka kubadili katiba kabisa ya nchi ili iendane kabisa na matakwa yao, na mengine mengi tu. Fimbo waliokuwa wameikumbatia au wanayoikumbatia ndio ambayo inaamsha umwagaji wa damu, kutokuaminiana, hata kuzushiana tu mambo yasiyokuwa na maana tu au yenye kuleta uchochezi tu mbaya unaosababisha hatari kabisa yenye kuangamiza. Aliweka tu ruteni mstaafu baada ya kuongea hayo akiwa anapiga funda moja la kinywaji, kisha akaibana sigara yake kwenye kingo za midomo yake na kuivuta. Alitoa moshi nje kwa madaha, akanitazama na kuendelea. Fimbo hiyo hiyo ndio wanayotumia mabepali wa huko ugaibuni ili kuweza kuharibu demokrasia ya Afrika. Au niseme kwamba ndio ambayo inayoharibu amani ya nchi kwa asilimia kubwa sana, na haikujulikana kwamba itarudi kwa namna gani tena. Wanatumia pesa kama fimbo isiyokuwa na macho. Pesa hizo zinapomwaga kwa kila kiongozi hakuna masikilizano, maana kuna baadhi ya watu ambao wanakuja kujiona kwamba wako juu kuliko mtu yote yule. Mabepali hawa si wajinga, wanafanya hivi ili iwe rahisi kwao kuweza kuchota kila kilichomo ndani na kutoka nacho nje na kwenda kujifaidisha tu kwenye mataifa yao, na Mwafrika anabaki kuwa mpiga kelele tu asiyekuwa na kituo maalum. Viongozi wetu wa Kiafrika wanapokuwa wamepewa pesa hujiona kwamba hakuna mwenye nguvu dhidi yao, hakuna mwenye kutia neno hata moja, na akijitokeza kufanya hivyo, hapo ndipo inapoibuka vita Na vita hii inakuwa ni mbaya sana kwa sababu anayekwenda kupambana naye anakuwa na nguvu kuliko mwingine yote yule. Umeona jinsi migogoro inavyokuwa inaibuka kwenye nchi hizi hapa za Kiafrika pasipo kujua kwamba hiyo fimbo ni mbaya sana. Na baada ya hapo kuwarudia wenyewe na kuja kudai fidia kwa kigezo cha kuwasaidia tu hadi kushika nyadhifa mbalimbali. Ikifikia hapa nchi inakuwa utumwani pasipo kujua nani ni waingizaji wa taifa hilo utumwani. Raia wa hali ya chini ndio pekee ambao watakao kula joto la jiwe, huku wachache wakiwa na wanakuna tu vitambi kwenye mahoteli ya nyota kadhaa kule kuanzia 4 kwenda juu huko. Aliweka tena kituo na kuvuta sigara yake, kisha akatulia kwa jozi ya sekunde chache hivi na kunitazama usoni kama aliyekuwa anasoma kitu kutoka kwangu, na akiwa anatathmini usikivu wangu au upokezi wa kila kitu nikizungumza. Akaendelea. Taifa hili lilipandikizwa watu wa namna hiyo tangu mwanzo kabisa. Lengo kuu ilikuwa ni kuharibu kabisa amani ili wachache wafaidike. Kwenye hili viongozi wetu walikuwa ni wenye tamaa sana, walikuwa radhi kabisa kuua wengine wanaoonekana kwamba ni na kauzibe fulani hivi. Na hawakujali kabisa maumivu ama machungu yatakaweza kupatikana kwa watu wa nchi, tena watu wenye hali ya chini. Nguvu kubwa ikatumika na viongozi wachache waaminifu wakasimama imara kabisa na hawakujali familia zao wala nini. Hawakuogopa maumivu watakayokutana nayo na mateso makali walioyapata. Pia walipuuza kwa machungu na damu zao na za familia zao zilizokuwa zikimwagika tu. Lengo ilikuwa nini? Lengo ni ukombozi. Lengo ni kurudisha taifa hili katika amani yake ya kweli. Walihakikisha kila mwenye nia chafu anasambaratika na kuliacha taifa hili likiwa lipo kwenye mikono salama. Kwa hili nampongeza sana Rais Mabando ambaye alipambana kwa kila hali. Hakumjali mke wala binti yake, na maumivu makali aliyavumilia hadi alipokuwa amemwadabisha kiongozi haini Julio Mobande Julio wa kipindi hicho cha nyuma kabisa kabla yake. Jina lake litazidi kukumbuka sana. Unataka kuniambia kwamba nchi imetuama na hakuna shida yoyote ile? Niliuliza swali ambalo majibu yake sidhani kama yako sahihi kichwani mwangu. Hata hivyo nilikuwa na maana kubwa sana kuuliza kwa namna hiyo. Nchi bado haiko shwari. Na kwa hili nikwambie tu binti, wanausalama wako kazini kuhakikisha kwamba nchi inakaa kwenye umahili ambao ulioko kamili kabisa, kwani mauaji ya viongozi waliopita yanatokea kila leo, na nimepata taarifa kuwa tayari hapo wameshamuua mkuu wa kituo cha polisi. Kweli Luteni Semaro, napata mashaka sana kuhusu kazi yangu ambayo imenileta huku. Hofu hii ni kuhusu kuingiliana na jambo jingine ambalo si ndani ya kilichonileta mimi huku. Nilizungumza nikiwa makini zaidi. Akanitazama Luteni Abdal Khalidi, kisha akaibana sigara yake kwenye kingo za midomo yake na kuivuta, huku mimi nikitumia mwanya huo kuweza kuongeza kinywaji kwa kiasi kidogo tu sana kwenye bakuli. Akapuliza moshi nje akasema, hebu fanya kilichokuleta. Ilikuwa ni jibu fupi sana ambalo lilikuwa limeficha mwendelezo mzito sana. Nifanye kilichonileta? Niliwaza. Hii ilikuwa ni maana ya kuwa niendelee tu na kazi ambayo nilikuwa nimetumwa na nchi yangu ya kuweza kuwatafuta madaktari waliokuwa wamepotea nchini Tanzania na kusemekana kwamba wameingizwa nchini hapa ila wasijulikane ni wapi waliko. Tutoke hapo shambani twende upande mwingine wa simulizi yetu. Kama mchuuzi wa kizimba hicho alikuwepo wakati tukio la mauaji likitokea, ni wazi kabisa alishuhudia kila kitu kilichokuwa kikiendelea pale ama kilichokuwa kimetokea. Patanifaa kabisa pa kuanzia hapa. Akajishauri akimtazama mmiliki wa kizimba hicho ambaye alikuwa ni mzee mfupi kiasi mwenye kitambi cha wastani ambacho kilikuwa kimefunikwa na vazi la kanzu safi kabisa ya rangi ya chocolate, huku vazi hilo likiwa limetendewa haki na kofia balkashaha ambayo ilikuwepo kichwani mwake. Alikuwa mcheshi kwa muonekano na kupitia matamshi yake aliyokuwa akiongea na kijana mmoja wa kizimba kingine, huku akiwa anahangaika kupima kilo ya karanga mbichi, ilimpa sifa ya mpenda utani na muongeaji sana. Alikuwa na ndevu kidevuni zisizokuwa ndefu wala fupi, zenye rangi mchanganyiko wa weusi na weupe uliokuwa umeanza kutawala. Hata hivyo, kwenye mfuko wa kanzu yake kulikuwa na kimkebe cha kuhifadhia miwani ya kusomea. Matamshi yake yaliyokuwa amejiingiza kwenye maongezi yake yalimvunja mbavu yule kijana na wateja wawili aliokuwa akiwahudumia, na yeye alikuwa ni mkavu kabisa kama hakuwa yeye msulubu wa mbavu za wenzake kwa vicheko. Franki Bambi hakuwa na papala, Alikuwa akipita hapa na pale akiwa anatazama hiki na kile ili tu kuweza kumpisha mzee yule amalize kuwahudumia wale wateja na ndipo asogee yeye. Aliposalia mteja mmoja ndipo Frank alipojisogeza kisha akamkaribia kabisa na kupishana ule mteja ambaye alikuwa amekwisha kuhudumiwa. Shikamoo mzee. Alidumisha mila za Kiafrika Frank Matiale Bambi. Marhaba, karibu kijana. Alitikia uamkizi huo mzee huyo kisha akaendelea kuviremba tu vichuguu vya bidhaa zake zilizokuwa zimesheheni kwenye makapu kama karanga mbichi, kunde, choroko, mbaazi, maharagwe, mchele, ulezi, mtama, uwele, unga wa dona na mahindi yaliyokuwa yamekobolewa, njugu mawe, chumvi ya mawe na kadhalika. Frenki alikitizama kizimba kile jinsi kwa kimesheheni bidhaa nyingi sana za kumvuta mteja kulingana na hitaji lake. Asante sana mzee wangu. Aliitikia ukaribisho ule kisha akavuta pakti moja ya unga mdalasini akaumenyamia na kuulizia bei. Pakti hiyo ni shilingi 1000 tu kijana, alijibu mzee yule. Asante na bei gani? Akauliza Frank Matiale huku akiwa anachia mezani ile pakti ya unga wa mdalasini. Aisi asali ipo kwa bei tofauti, ipo hii hapa kwenye chupa ndogo kabisa ambayo anauza kwa bei ya shilingi 2500. Hiyo hapo inayofuata ni shilingi 3500. Na hata hivyo hivyo hiyo hapo kwenye hiyo chupa ya lita moja hapo na nusu nyuki wadogo ambao bei yake ni shilingi 12,000. Akaelezea bei hiyo mzee huyo kisha akamtazama Frank usoni. Nimeona hapo kuna juisi ya vitunguu saumu hapo, nayo unauzaje? Aliendelea kuuliza Frank huku akiwa anamtazama mzee huyo kwa macho ya udadisi. Kulikuwa kuna kitu ambacho alikuwa kikichimba kwa mzee huyo huku lengo lake kuu likiwa ni kumleta tu kwenye maongezi. Mzee huyo alitabasamu kisha akajibu kuwa juisi ya vitunguu saumu bei yake ilikuwa ni shilingi 2000. Na kuona unatabasamu mzee wangu ukinipa bei, alichokoza Frank. Ah, kijana, naona lengo lako ni nini hapa? Yaani ni vyema tu ukija sehemu kama hizi uulize. Hapa hakuna kinachokosekana bwana. Yaani tuko wazee wachache sana hapa ambao tunauza vitu adimu kabisa kama hivi. Mdalasini, mwenzake asali, tena upate kabisa asali mbichi za nyuki wadogo, juisi ya vitunguu saumu kichanganya na maziwa fresh sasa. Yatoka kwa ng'ombe moja kwa moja bila kupitia kiwandani. Shughuli yake wanajua kina mama na wazee ambao wanaotumia bidhaa hii. Hata vijana hawapigi nyanga kwa wake zao. Heshima ipo. Aliweka kibwagizo kisha akatulia kidogo akiwa anamtizama mteja wake kwa tabasamu la ukarimu kabisa zaidi, kisha akavunja tena ukimya. Nadhani kwamba unataka tiba ya kufuli la kumfungia mama asiweze kutoka ndani kwa kisingizio cha muwasho umempata eh? Wananiita mzee wa inatosha eh? Kwa jina maarufu kabisa Aliwatani Mahamud. Alijipiga ufagio mzee kwa tambo za kuzidi kisha akamuelekeza Franki kinagaubaga tu namna ya matumizi ya bidhaa hizo sambamba na shughuli yake baada ya kutumia. Frank akamtazama Aliwatani Mahamudu kwa udadisi mkubwa sana huku tabasamu la matumaini likiwa liko usoni mwake. Alifanikiwa kumvuta mzee kwenye lengo. Hakuona uvivu kuwapisha wateja wajao wahudumiwe, yeye akasimama kwa minajili ya kuweza kuhitimishiwa tu utumizi wa bidhaa anayoitaka yeye. Alitazama nje kwa mara nyingine tena kupitia ule uwazi. Akatazama mahali gari ya marehemu Kamanda Mansuri Bingwa ilipokuwa siku iliyopita aliposhuhudia tukio la kuuawa kwake, kisha akatazama mahali ya gari anayohisia kwamba ndio alikuwa ameshambulia au wauaji wa marehemu Mansur, ambapo ilipokuwa pia. Hapakuwa mbali sana na maono ya mtu ambaye alikuwa amekaa hapa karibu na huu ukuta wenye kuruhusu kuona nje. Wateja walipoondoka, akamtazama tena mzee Mahamud. Utanifungia hivi hapa ambavyo tumeweka hapa kando, si ndio? Na bila shaka una wateja wengi sana hapa, vijana na wazee wenye shida na heshima kwenye ndoa zao eh? Akauliza Franki Matiale Bambi akiwa anachomoa wallet yake na kutoa mfukoni. Ah, sana kijana, sana. Unajua si kwamba vijana ni wabovu wawapo kwenye uwanja wa starehe na ndoa zao, la hasha. Wanachoamini vijana wa sasa hivi ni kwamba wanawake hawaridhishwi na kile ambacho wanachopewa na wapenzi wao. Sasa kuwepo na vichochezi na viamarishi tu vya kudumu kwa muda mrefu, kwa muda mzuri kifuani, kuna wafanya wahisi raha maradufu kabisa na kuwafikisha kileleni pasipo kurudia mzunguko. Hata unapokuja kurudia mzunguko tayari mwanamke amesha kuheshimu na kuacha uende bila kukuudhi, akikusindikiza tu kwa furaha katika kumpeleka kilele kingine kabisa cha mafanikio ya safari yenu hiyo. Unajua hata watu wenye sifa zao wanakuja hapa na wanachokipendea kwangu ilikuwa ni darasa kubwa la huduma.
Aliongea mzee Mahmudu kisha akafunga mfuko baada ya kuvitumbukiza vitu vyote vilivyotakiwa. Unataka kuniambia kwamba hata watu wakubwa na nyefu zao wanakuja sana hapa? Haswa kijana. Usitaki kunichekesha bwana. Alicheka pamoja na kuomba asichekeshwe. Hata marehemu Mansuri Bingwa aliyeuawa hapo nje ya soko hapa hili alikuwa ni mteja wangu mkubwa sana hapa. Yaani siku ile alikuwa ametoka hapa hapa baada ya kumaliza kuchukua bidhaa nyingine. Aise, alafu kweli kabisa mzee wangu. Nilipata hiyo taarifa punde tu nilipokuwa nimefika hapa mjini, yaani jana kutokea kule Samiado. Nasikia kwamba itakuwa imepigwa risasi na watu wasiofahamika. Frank Matiale Bambi alimkata mzee huyo kauli na kuifanya sentensi yake kuogelea hewa tu, akamuuliza kwa mitego. Hukupata kushuhudia? Aliuliza, hata hivyo hakusubiri jibu. Si jambo la kuzua polepole hilo, akaendelea mzee Mahmudu. Mansuri Bingwa kabla ya kutoka hapa nilipomaliza kumhudumia alikuwa akitazama sana nyuma yangu. Hakuwa mcheshi na mchangamfu kama nilivyokuwa nimezoea tabia yake. Aliukumbatia upole na ukimya wa hali ya juu sana. Nilipogeuka nyuma kutazama atazamacho, nikaona gari ndogo hivi ya rangi nyeupe ikiwa imeegeshwa umbali wa kama mita 50 hivi kutokea hapa. Alikuwa akitazama sana gari hiyo ambayo ilikuwa ni Toyota Vitara yenye namba za usajili U 768 AB. Ni kama aliyekuwa akitilia mashaka hivi ile gari. Hata hivyo hakuna aliyekuwa anahangaika kumuuliza. Alinikabidhi pesa na mimi nikawa nimempa bidhaa yake kwa kuwa nilikuwa namfahamu na kulifahamu hitaji lake anapokuwepo hapa labda kuwe na ziada tu. Akaondoka na kulifuata gari lake, akaingia na kujituliza tu kimya kwa dakika nyingi bila kuondoka. Wapo waliokuwa wananiuliza hapa kuhusiana na masaibu yaliyokuwa yamempata mteja wangu. Hata hivyo sikuwa na jibu jingine zaidi ya lile tu la kwamba hata mimi nashangaa ise. Macho yangu yalikuwa yakiwa yanatazama lile gari ambalo kwa usawa tu lilikuwa linatazamana na gari la Mansuri. Kwa macho yangu kijana nikashuhudia mtutu wa bunduki ndefu kweli kweli ambao ulikuwa unachungulia kwenye dirisha la ile Toyota Vitara. Kisha mlipuko mkubwa na sauti ya mpasuko wa kioo cha gari ya Mansuri Bingwa vikawa vimesika, vikawa vinapishana kwa nukta chache sana. Gari ile ilipoteza sekunde zipatazo 10 tu na kuseleleshwa kabla ya kuweza kutokomea barabarani. Alihitimisha mzee Mahamudu huku akiwa anamtazama Frank usoni ambaye alikumbwa na fadhaha kubwa sana baada ya kusikia simulizi hiyo. Moyo wake ulitabasamu baada ya kupata picha kamili ya kuanza nayo. Ilikuwa na maana gani simulizi hiyo kwa jinsi ilivyokuwa imeanza hadi kikomo? Mansuri alikuwa akifahamu kwamba alikuwa anafuatiliwa. Alijiuliza Frank Bambi. Hiyo ilitosha kabisa, hakuona haja ya kuendelea kuhoji sana, akachukua kilichokuwa chake akaaga na kuondoka, huku mzee Mahmud akiwa anamtania kwamba awe makini maana shughuli aendayo nayo kule nyumbani kwake si ndogo. Franki alicheka kwa utani. Usafiri aupendao ulizidi kumkatishia mtaa huu na ule, akiwa anachunguza hiki na kile, huku kichwani mwake akijaribu kuumba matukio tofauti tofauti kuendana na maelekezo aliyokuwa ametoka kuyapokea sehemu mbalimbali. Bado tukio la kushambuliwa kwa risasi la Mansuri Bingwa lilikuwa likijiumba kwenye ubongo wake taratibu kabisa. Alikuwa akishangaa upande wa nyuma yangu. Alikuwa ni mpole asiyeongea kitu tofauti kabisa na siku nyingine nilivyokuwa nimemzoea. Nilipogeuka kutazama alipokuwa anatazama yeye, nikaliona gari dogo aina ya Toyota Vitara lenye namba za usajili U 768 AB. Aliwaza Frank akijaribu kuunda kitu kupitia maelezo ya Aliwatani Mahamud. Hii sentensi ya alikuwa mpole tofauti na siku zote ilimsumbua kidogo kichwani mwake na kumfanya awe na wasiwasi. Huenda Kamanda Mansuri Bingwa alikuwa akijua yupo kwenye usumbufu na watu fulani hivi. Alikijua kifo chake au alijua kuna watu wabaya waliokuwa kimkefya kefya tu. Kama sio hivyo, huenda kwa uzoefu wake tu matukio, hasa kwa kuwa muda mrefu kazini, akilitumikia jeshi la polisi kwa vyeo mbalimbali, huenda alijua kwamba watu hao hawakuwa wema kabisa kwake. Kwa nini? Kama alijua hivyo, nini kimemfanya asijiweke ulinzi wa kutosha? Ilikuwa ni sintofahamu kubwa sana hii. Kwa nini akose raha? Alijiuliza, huku pikipiki lake likiwa linaingia sehemu yenye maduka mengi akitokea katikati ya mji. Alitazama saa yake, ilikuwa tayari ni saa 5 za asubuhi. Muda haukutaka mchezo kabisa katika kazi yake. Akatazama mbele akaona kulikuwa na duka moja kubwa la vyakula, akapunguza mwendo na kutaka kusimama kabisa hapo pembezoni kidogo mwa barabara. Hata hivyo akapingana na uamuzi huo, akaamua kurudi tena barabarani. Akasubiri gari moja ipite kisha aingie kwenye upande wake. Kuna jambo lilikuwa lipo kichwani mwake na hakupenda kabisa kulaza damu. Kuna mtu alikuwa amemkumbuka na alizani kwamba angepata kitu chochote kutoka kwa mtu huyo, kwani Anafanya kazi sehemu husika hasa inayohusiana na hicho ambacho alikuwa anakipeleleza yeye. Akavuta klachi, akapachika gia, akaachia klachi, kisha akavuta mafuta, pikipiki ikabadili mungurumo. Dakika chache mbele alikuwa kwenye baa moja hivi tulivu sana. Aliegesha pikipiki lake na kuvua kofia la usalama, akasawazisha miwani yake machoni na kutazama mandhari ya eneo hilo kabla ya kutoka juu ya pikipiki hilo. Baa ilikuwa ni tulivu kwa nje, hakukuwa na wingi wa watu. Akatazama bango ambalo lilikuwa liko juu ya mlango wa kuingilia kwenye baa hiyo, akasoma maandishi yaliyokuwa yanasomeka, utulivu baa. Akateremka akapiga hatua ndogo ndogo hadi alipokuwa amefikia mlango wa kuingia ndani. Hakukuwa na watu wengi kwa majira ya asubuhi, watu walikuwa wanahesabika. Alitoa simu yake mkononi na kupiga namba fulani hivi baada ya kulitafuta faili ya kuhifadhia namba au majina ya watu katika simu hiyo. Simu ikaita kwa mwito mrefu hadi ikakoma. Hakusita kurudia. Safari hii iliita kwa miito miwili tu ikapokelewa na mtu wa upande wa pili. Bambi, aliita hivyo mtu wa upande wa pili wa simu hiyo. Habari yako ndugu yangu, upo kazini bila shaka, maana nasikia kelele zikiwa zinalindima tu kwenye ngoma ya masikio yangu hapa, alisema Frank Matiale Bambi. Ah, ila kwa sasa natoka naelekea kupata chakula cha mchana, alijibu wa upande wa pili wa simu. Ni saa 5:30 sasa hivi aisee, umewahi sana leo au ni ratiba mpya? Hapana, leo kazi ni nyingi sana ofisini, hivyo inabidi tu kufinya muda kwa ajili tu ya kupata chochote kitu kisha naweza kutumia muda huu kwa muda wa ziada, alijibu wa upande wa pili wa simu. Wapi nakwenda kupata chakula cha mchana? Aliuliza Frank. Aisee, napatia pale Bagia Kefu maduka mengi pale. Siendi mbali leo. Okay, tutakutana hapo. Imekuwa ni jambo jema sana kwani nilikuwa nahitaji kuonana na wewe leo, Frank akasema, kisha akasikiliza upande wa pili. Hakukuwa na jipya, simu ikakatwa. Hakuingia tena kwenye ile baa, karudi ilipo pikipiki lake, akalipanda, akaliwasha na kuliondoa hapo kwa mwendo wa taratibu kabisa kurudi maduka mengi. Alipima mwendo wake ili asiwe wa kwanza kufika Bagia Kefu. Alitaka yule aliyekuwa amempigia simu amtangulie na awe mwenyeji wake. Muda mfupi mbele alikuwa katika viunga vya Bagia Kefu. Wakati anaegesha pikipiki lake akaona gari moja nyeusi Noah ikiwa imeegeshwa kwenye maegesho ya magari. Akatabasamu na kukubaliana na hesabu zake. Hazikwenda maboya, kwani mwenye gari hiyo ndiye ambaye alikuwa akimpigia simu. Akiwa anaingia kwenye mlango wa kefu hiyo, kumbukumbu ya Toyota Vitara yenye namba ya U768AB ikamjia kichwani. Akauvuka mlango wa kefu ile na kuyakaza macho yake mule ndani. Watu kadhaa walizinamisha sahani zao zilizokuwa zimesheheni misosi. Hakujali kama atachukua muda gani katika kuangaza macho yake. Kwenye meza moja ya katikati akamwona mtu ambaye alikuwa akimhitaji, akiwa amesimamishwa na mhudumu wa eneo hilo akimpa maagizo. Frenki akasogea hapo, akavuta kiti cha plastiki akaketi. Hebu tafadhali subiri Aliongea yule kijana ambaye ndiye hasa mtu ambaye alikuwa akimhitaji Frank. Kisha akamtaka mhudumu huyo kusikiliza shida ya mgeni wake, mhudumu akiwa tayari kusikiliza. Hebu nifanyie kahawa nyeusi ya moto tafadhali Aliagiza Frank huku akiwa anaumba tabasamu usoni mwake ambalo lilipokelewa na huyo mhudumu kikazi zaidi. Kwa nini kahawa? Muda umekwenda sana waise. Zimesalia dakika 5 tu pekee kuweza kutimia saa 6 kamili. Agiza kitu kizito bwana. Alishangaa yule kijana mwenyeji wa Frank. Hapana Swaiba, usiweke shaka kwenye hili, kuwa na amani tu mtimani. Nimejikalisha na shibe yangu tu hapa nilikuwa asubuhi kwenye mgahawa fulani hivi huko mjini. Sitaki tu kuacha mpweke katika ulaji. Kahawa ingetosha kabisa, alisema Franki huku akizidisha tabasamu. Sawa mrembo, hebu fanya vile ambavyo inavyotakiwa Alisema yule kijana. Huyu bwana alikuwa anaitwa Bokale Makasi. Ni askari polisi mwenye cheo cha sergeant wa polisi. Alikuwa anafanya kazi kwenye kituo cha polisi katika kituo ambacho mkuu wake wa kituo ndiye aliyeshambuliwa kwa risasi siku moja nyuma. Bokale Makasi alikuwa na ukaribu na Frank na kila mmoja alikuwa akijua jukumu la mwenzake vile ajuavyo yeye. Bokale alimjua Frank kama askari jeshi kutokea kikosi cha 42 huko Aika. Hii ilikuwa si kweli, si kweli kabisa. Hata hivyo Frank hakuwa akimjua huyu mtu kwa uchache tu kama yeye alivyokuwa anafahamika, bali alimjua kwa undani zaidi. Hivyo alikuwa na uhakika na kile alichokuwa anakifanya. Walianza mazungumzo yao kwa habari nyepesi nyepesi tu hadi pale walipokuwa wameingia kwenye mada husika waliokuwa wanaiongelea, ambalo lilikuwa ni kama marafiki tu, mara baada ya Frank Matiale kutoa pole kwa Bokare Makasi. Bokare hakusita kuipokea, hata hivyo haikumzuia kuelezea baadhi ya mambo aliyokuwa anahisi labda ndio aliyohusika na kifo cha mkuu wake wa kazi. Aise, kuna jambo lolote ambalo mkuu wako alikuwa akilionyesha hivi karibuni ambalo huenda halikuwa liko sawa? Akauliza Frank Bambi mara baada ya kuupisha ukimya ambao ulisababishwa na mhudumu ambaye alikuwa akihitimisha uletaji wa mahitaji aliyokuwa ameagizwa. Bokare Makasi alinyoa kichwa chake juu na kulitazama feni ambalo lilikuwa likitenda kazi yake vyema kabisa bila kuchoka, ni kama aliyekuwa akisoma jambo kutokea hapo kwenye feni hilo. Alikuwa kawaida sana. Na mimi ambaye nilikuwa ni mtu wake wa karibu sana kila wakati, maana ofisi yangu haiko mbali kabisa na ya kwake. Hivyo akienda akirudi huwaga namuona. Ucheshi, maongezi na utani hakuwa na mapungufu kwa siku za karibuni hizi, aliongea Bokare. Hakukuwa na mabadiliko umesema? Aliuliza kwa mtindo ule ule, ila huu ulikuwa ni wa kulazimisha kumbukumbu mgando kutoka kichwani mwa Bokare ziweze kuyeyuka angalau akumbuke kitu kutoka kwake. Bokare akaingia kwenye tafakuri nyingine kabisa ya muda mfupi. Alijiuliza kwa nini swali hilo limejirudia ili hali kwamba alikuwa amelijibu. Alikuwa akituma akili ya ziada itende jambo. Fikira iundwapo, fumbo hufumbuka ufikiriapo. Alikumbuka kitu ambacho kilijificha kichwani mwake Bokare Makasi ambacho hakungoja kiyeyuka kainuka nacho. Siku mbili kabla ya kuvuma taarifa za kushambuliwa kwake kwa risasi, Frank Matiale akajiweka sawa. Bokare akaendelea. Alibadilika. Akawa si mwongeaji wala msemaji, yani wa mara kwa mara. Japo hali hii ilituhadaisha tu wengi kwa utani wake tu usiokoma na kicheko ambacho kwa hali halisi hakikuwa cha kwenye uvungu kabisa wa furaha ya kweli kabisa ya mtima wake. Nimepata picha sasa ulivyouliza swali hili kwa mkazo zaidi. Je, waweza kujua sababu ya mabadiliko yake haya? Aliuliza tena Frank safari akiwa anaongeza umakini mkubwa. Hapana, sijui, alijibu Bokare, kisha kainama na kupiga vijiko kadhaa vya chakula na kushambulia mnofu wa paja la bata mzinga, akiacha kinywa chake kiwe kinatafuna huku akiwa anayatuma masikio yake kusikiliza vyema kabisa. Frenki baada ya kukitoa kikombe cha kahawa mezani, alizungusha macho yake ndani ya mgahawa ule wote. Akaona watu walivyoongezeka kwa fujo kweli kweli, akajua bila shaka huduma ya hapo ilikuwa imekuwa ni kivutio kikubwa sana kwa wateja. Macho yake yakamtazama kila mtu, hata hivyo hakuona alichokuwa anakitazama kwenye macho ya watu hao zaidi tu ya sura zilizokuwa zimejaa bashasha na utamu wa chakula, huku nyingine zikiwa na uhitaji wa chakula hicho hicho kwa kuwasubiri wahudumu. Mafeni manne yaliyokuwa yamepandwa vyema kabisa kwenye dari la eneo hilo yalitosha kabisa kuwafanya watu kuweza kujipamba tu na suti zao bila kuhisi kwamba walikuwa wamevamia pasipokuwa na hadhi yao. Je, hakuna watu ambao walikuwa wakimfuata Kamanda Mansuri bingwa ofisini kwake na ninyi hamkuwafahamu? Aliuliza Franki baada ya kutoka kuyatembeza macho yake tu mle ndani. Ni wengi sana, alijibu kirahisi kabisa Bokare Makasi, huku akiwa anashindilia vijiko viwili vingine vya chakula kinywani mwake akiwa anatizama saa yake. Frank akajua maana hiyo ilikuwa ni nini. Alikuwa akiufukuza muda walau tu, na maanisha kwamba wasioeleweka. Hapo Bokare akarudisha kijiko kwenye sahani na kumtazama Frank usoni kama alikuwa anachunguza kitu kutoka kwenye sura shababi kabisa ya kijana huyo. Mbona unauliza mambo ambayo sikuwa nimeyafikiria kabla? Kuna watu ambao walikuwa wakija kituoni kila siku ya Jumatatu, na hawa walikuwa wahitaji majadiliano na mtu yoyote ule au askari yoyote ule, walikuwa wanaingia moja kwa moja kwenye ofisi ya mkuu wa kituo. Hata hivyo sikuwaza kuliingiza kwenye hisia zangu hilo swala, yaani kwamba eti walikuwa wanaingiliana na tukio hili la mauaji yake. Ila mwisho ya yote yakawa ni mazoea. Yalikuwa ni mazoea ambayo yalijenga tabia, shaka zikaondolewa kabisa machoni mwa kila askari. Na kuna siku walikuwa wanatoka pamoja na mkuu wakiwa wanapishana na kwa maongezi ya hapa na pale wakiwa wanacheka, na mkuu aliwahi kabisa kunadi kwamba hao walikuwa ni wafanyabiashara wenzake tu ambao walikuwa wakishirikiana katika ufanyaji wa biashara, hivyo mara kwa mara hukutana na kuzungumza mengi. Tuliaminisha hivyo na tukawa tumeshawazoea kabisa na hatukuleta shaka kwao kabisa. Hawa ndio ambao walibadilisha hali ya mkuu hawa. Kivipi? Alidakia Frank Matiale na kuifanya sentensi ya Bokare Makasi kuogelea hewani. Siku tatu kabla ya mkuu kushambuliwa na risasi, hao watu walikuwa wamekuja. Hata hivyo Hawakukaa sana wakaondoka. Walifululiza kwa siku mbili, isipokuwa siku ya tukio la kuuawa kwa mkuu tu ndio ambayo hawakuja. Walikuwa na suti muda wote, idadi yao walikuwa watatu, hawakuzidi hapo. Siku tatu za mwisho kama nilivyokuwa nimekueleza kuwa mkuu alikuwa ni mwenye hali ya kulazimisha kila jambo, yani ucheshi, tabasamu na hata utani pia. Unadhani kwamba inaleta picha gani hapo sasa hiyo? Akaeleza Bokare Makasi kwa vile alivyokuwa nadhani. Walitumia usafiri gani kama unayo kumbukumbu? Alitupa swali Frank. Gari waliokuwa wakija nayo kila siku ilikuwa ni Toyota Vitara, alijibu Bokare Makasi, halafu akafikiria kwa kitambo kifupi. Namba shit. Yeah. Namba za usajili ni U768AB. Ya. Nimefanikiwa kuikumbuka. Alifurahi Bokare baada ya kukumbuka. Franki akarudisha kumbukumbu zake nyuma na kwa kiwango cha juu sana. Sasa alikuwa amepata picha aliyokuwa anaitaka. Sasa alikuwa na uhakika wa 100% na kitu kuwa hawa watu huenda walikuwa wakimfuatilia Kamanda Mansuri Bingo kwa muda mrefu sana. Hata hivyo akajiuliza, walikuwa wakimfuatilia mtu huyo kwa sababu zipi? Jibu lilikuwa ni uongo. Hakuna jibu lenye uhakika kwa swali hilo alilokuwa amejiuliza. Mnaweza kujua namna ya kuweza kuwapata watu? Aliuliza Frank. Ni vigumu kwa kweli, japo uchunguzi wa kina unafanyika ili watu hao waliohusika waweze kupatikana, alijibu Bokare Makasi. Kesi yake inapelekwa na nani? Aliuliza baada ya kutafakari Frank. Kesi iko mikononi mwa Inspekta Mabula Babigare. Faili la kesi hiyo la mkuu wa kituo amekabidhiwa leo asubuhi na kaimu mkuu wa kituo. Akahitaji ushirikiano mkubwa sana kutoka kwetu. Nilikwambia kwamba kuna kazi kubwa sana leo na miongoni mwake ilikuwa ni hiyo, kwani kila aliyekuwa karibu anatakiwa aandae maelezo ya namna alivyokuwa anaona au hisia zake juu ya jambo ambalo la kuogopesha kabisa na kushtusha sana hili. Nadhani kwamba umenifumbua sana kaka kwa hii. Yaani naamini kabisa kwamba ripoti yangu na maelezo itakuwa ni bora kuliko mtu yoyote yule na itaniweka kwenye nafasi hata ya kuwa askari mpelelezi mwandamizi wa kesi, alisema Bokare Makasi akiwa na faraja ambayo ilikuwa imechomoza usoni mwake mithili ya jua la asubuhi. Nikutakia kazi njema rafiki yangu, alisema Franki akiona haina haja ya kuendelea kuhoji. Alitaka askari wafanye upelelezi wao kama walivyokuwa menadi na yeye afanye majukumu yake bila kuingiliana nao. Ulinitia ile tu kaka au kuna jingine? Bokare kauliza kwa wasiwasi wa mshangao machoni mwake huku akiwa anajenga ulizo kuhusiana na iweje rafiki yake aombe kukutana naye tu kwa jambo kama hilo. Muda upo? Nadhani kwamba tumekula muda mrefu sana baada ya kuibuka maswali ya kuhusiana na kifo hiki ambacho kilichomkuta Kamanda Mansuri Bingwa. Nilichotaka kukizungumza nacho kinahitaji muda zaidi, alisema Frank huku akiwa anaitazama saa yake. Muda ulikuwa umekimbia, hivyo aliamini kwamba Bokare hakuwa na muda tena. Bokare naye akatazama saa yake. Muda hakuna kaka. Basi wacha nitumie huu ambao uliosalia nikaandae maelezo. Najua kabisa kwamba sitaumiza sana kichwa kwa kuwa umenisaidia kwa kiasi kikubwa sana wewe, alisema akiwa amenyweka tayari huku akitoa wallet yake na kutoa noti mbili, moja ya shilingi 10,000 na nyingine ya shilingi 5,000, akazitoa mezani. Naona kawa imepoa, agiza nyingine kisha mkabidhi mhudumu pesa yake, alisema Bokare akiwa anayazungusha macho yake kushoto na kulia. Akafanikiwa kumuona mhudumu kisha akamuita, akaga na kuondoka. Mhudumu yule alipofika alikutana na Frank Matiale. Kawa yangu imepoa sana ise, na mimi na usudu ya sana ya moto Hebu niletee nyingine tafadhali kisha uje na bili yako Alizungumza Frank akimtizama mwanadada huyo kwa tabasamu mwanana kabisa. Pesa aliyokuwa ameachana na rafiki yake ilikuwa ni nyingi, angelipa ile shilingi 10,000 katika bili na salio pia lingeweza kubakia. Binti ule akaondoka. Macho yake yakamtazama mhudumu yule na kumsifia muumbaji kwa kuweza kumtengeneza binti yule hadi kuwa mwenye mvuto wa kuweza kuwavuta wakola kwenye kuhitaji kumnusa. Mgawa sasa ulikuwa umepoa sana kiasi cha kuweza hata kuukagua vizuri kwa macho. Ulikuwa na meza ambazo kwa wakati huo zote zilikuwa zimefanyiwa usafi. Juu ya kila meza kulikuwa na vipambo fulani vya kuvutia mteja vikiwa vimesimamishwa kwenye vikopo maalum kabisa. Watu waliokuwa wamebakia walikuwa wanahesabika hata kwa macho tu bila kidole. Kahawa ilikuja, akaanza kuinywa kwa utaratibu kabisa huku akiwa anachanganua hiki na kile kwa wakati huo. Alipomaliza alilipa na kurudishiwa chenji iliyokuwa imesaliwa na kuondoka zake. Kwa kuwa ujio wao ndani ya jiji la Mwavengro ulitambulika, Hawakuwa na wasiwasi kwani walishapewa uhakika wa kuweza kufuatwa asubuhi. Naongelea Sembuyagi na Mubale waliokuwa wameamka wakijiandaa vya kutosha kabisa, kisha wakatafuta mgahawa wa kujipatia kifungua kinywa. Hata yalipotimu majira ya saa 2:20 asubuhi walikuwa wako tayari kwa ajili ya kuweza kuondoka. Muda mfupi mbele, gari moja ya rangi nyekundu iliegeshwa kwenye hoteli waliokuwa wamefikia, wakalifuata wakaingia, kisha gari hiyo ikaondolewa kwa kasi kwelikweli kuelekea katikati ya jiji hilo. Safari yao ilishia kwenye jengo moja la ghorofa ambalo lilikuwa limebeba ofisi moja miongoni mwa ofisi chache ndani ya nchi hiyo za usalama wa taifa. Waliingia ndani na kuongozwa moja kwa moja hadi kwenye ofisi husika. Kumbuka hawa wanaongelea wapelelezi kutoka nchini Tanzania ambao kule Morogoro ndio walienda kutibua tibua kwenye ile nyumba ya Daktari Mabori Stiki kama nakumbuka, ndo hawa wametua nao katika nchi ya Ungamo. Kumbuka huku tunaye Catherine ambaye yeye alifikia kwa yule mzee kule mashambani, hawa jamaa wanafikia katika ofisi za usalama. Tunaye Frank ambaye naye anaendelea kuchunguza hali ya nchi hiyo kama anavyoendelea kumfuatilia, na tunao askari ambao wanachunguza kifo cha aliyekuwa mkuu wa kituo cha polisi. Mambo yatakuwaje ndani ya nchi hiyo? Endelea kuungana nami katika sehemu hii ya 7, nitaendelea kujuza tu mambo mengi yaliyokuwa yamejiri. Au sio bwana? Tuendelee kuwa pamoja. Mbele yao kulikuwa na bwana mmoja ambaye alikuwa ndani ya suti iliyokuwa imekaa vizuri kabisa ya rangi nyeusi, akiwa na tai safi kabisa ya rangi nyekundu ambayo ilikuwa imelala vizuri kabisa kwenye shati jeupe safi kabisa. Alijaliwa pua pana kiasi na mdomo mkubwa. Mbele ya bwana huyo kulikuwa na meza kubwa ya kunyurutika hivi ilikuwa imejaa makabrasha mengi kweli kweli. Kulikuwepo na mafaili mbalimbali, pia kulikuwepo na kopo maalum kabisa kwa ajili ya kuwekea kalamu. Bendera ndogo yenye rangi nzuri ya taifa hilo ilikuwa ikipepea juu ya meza ile kwa madaha makubwa sana. Bwana yule alivua mawani yake ya kusomea kisha akaweka kando na kuwatazama vijana wale wawili wakiwa wamejitawalia nafasi kabisa kwenye sofa kubwa la rangi ya samawati kwa ajili tu ya wageni, huku kukiwa na viti vingine vitano vilivyokuwepo katika sehemu tofauti tofauti. Macho yake makubwa meupe yakaonekana. Yoyote ilikuwa ni baada ya kusalimiana kwa salamu za kijeshi kisha kuwaruhusu kuketi. Tabasamu likawa ni sehemu mojawapo iliyokuwa na nyima muonekano wa kuvutia. Hakuwa na sura ya kuwafanya warembo kujisogeza kwake kuhitaji naye picha, labda tu kwa mzaha. Aliitwa Domo Langu Mabisu, mkuu wa kitengo cha usalama wa taifa la Ungamo. Karibuni sana vijana. Aliwakaribisha vijana wale bwana huyo Mabule pamoja na Sembuyagi. Wakamtizama huku akiwa wanapokea karibisho ule. Haikuwa na haja ya kuweza kupata maelekezo mengi kutoka kwa vijana wale. Kabla yao kulikuwa kumeshatangulia barua kutoka kwa mkuu wa kitengo cha usalama wa taifa wa Tanzania anayesimamia operesheni hiyo, ambao wao waliipa operesheni hiyo jina la Tafuta, kuja kwenye ofisi hiyo. Maelezo ya barua ile yanaendana kabisa na operesheni ya kuweza kuangamiza wanaoendelea kuleta hofu ya uchafuzi wa amani nchini hapo, ambayo ilikuwa imepewa jina la Operation Safisha. Hivyo vijana hao kutokea Tanzania ambao walikuwa wamekuja kwa lengo la kuwatafuta madaktari wawili waliokuwa wamepotea tu au kutekwa kwa kipindi cha miaka 20 iliyopita, wakaunganishiwa faili jingine kabisa la Operation Safisha, wachafuzi wa amani. Walikabidhiwa faili hilo mara baada ya maelezo yaliyokuwa yameshiba kuwa huenda kwenye mpango ambao ulikuwa umewaleta hapo nchini wahusika wa mpango huo ni wale wale wanaoendelea kuichafua amani ya nchi hiyo. Miaka 20 ni mingi sana. Mnataka kuniambia kwamba hao madaktari waliopotea walikuwa na umri gani? Aliuliza Domorangu Mabisu akiwa anacheka cheko la dhihaka kidogo hivi. Sembuyagi akaona kama vile bwana huyo alikuwa analeta dhihaka kwenye kazi ambayo taifa la Tanzania limekubali kabisa kugharamika kwa kiasi kikubwa sana. Walikuwa si vijana, si wazee, alijibu Sembuyagi akiwa ni mkavu kabisa wa sura. Hamuoni kama mnaweza kujikuta mkihangaika kutafuta mifupa? Aliuliza Mabisu akiwa anaweka utulivu wa lile cheko akiwa ameficha mashavuni mwake. Itakuwa ni jambo la ushindi kwetu kama itapatikana mifupa pia, maana tulichokifuata hapa ilikuwa ni watu wetu, haijalishi wapo kwenye hali ya namna gani, alijibu Mabule huku akiwa ni mwenye utulivu mzito akimtazama bwana huyo. Mabisu akarudisha mgongo wake nyuma ya kiti na kuwatazama hao vijana kwa macho, huku ubongo wake ukiwa unatazamia Tanzania na maamuzi haya ya aina yake kabisa. Vijana wake hawakuwa na shaka nao, hasa wakiwa wako kazini. Sifa ya nchi hiyo alikuwa anaijua vizuri kabisa. Kilichompa ziada ya kufikiri zaidi ilikuwa ni kuhusu taifa kama taifa kujitoa kwa ajili ya watu wawili tu. Ni nchi gani inaweza? Hata kama ni wataalamu wa utabibu. Hata hivyo, ilihitajika upendo ambao ulikuwa umekithiri kweli kweli, si upendo wa kulegalega. Nchi yenu ni ya kipekee sana na ina upendo sana kwa watu wake. Nimeipenda bure nchi hiyo. Hamtakuwa wenyewe kwenye jambo hilo, maana nahofia kuweza kuacha wenyewe alafu mkapambana na yanayotuhusu sisi. Hivyo mtakuwa na binti moja hivi ambaye atakuwa yuko pamoja na nyinyi, aliongea Mabisu. Mabule akataka kupinga, hata hivyo Sembuyangi mpauko haufi. Akamzuia asifanye jambo kama hilo. Hiyo ilikuwa na maana kubwa sana kwamba wapo tayari kushiriki kazi hiyo pamoja na huyo mtu. Walipokubali na kuridhika, Mabisu akanyanyua mkonga wake wa simu huku sura yake ikiwa haina tashwishi yoyote ile. Hakuacha kumtazama Sembuyangi mara kwa mara. Alibofya vitufe kadhaa simuni humo kisha akaweka sikioni. Namuhitaji ndio. Aliongea hivyo kisha akashusha simu ile kwenye kikalio chake na kujiegamiza pale kitini akiwa yupo kimya kabisa. Muda mfupi baadaye mlango ukabishwa, akaruhusu na mtu ambaye alikuwa akibisha hodi akausukuma huo mlango na kujiingiza ndani. Alikuwa ni binti makini sana kwa urembo wake, sura iliumbika, kifua kilichomoza mbele kwa mzigo wa haja wa matiti ambao ulikuwa umepata kuwekwa hapo kifuani. Macho yalivutia kumtazama, kope asili zilizolala, nyusi ndefu za asili zilizokuwa zimenyoka kidogo juu hivi, zilizidi kuongeza urembo wake na kuyapendezesha macho yake makubwa kiasi hivi. Alikakamaa kwa heshima na kupiga saluti kwa mkuu wake wa kazi. Umbo lake matata likachomoza vyema kabisa. Alikuwa ametanuka kutokea kiunoni kwenda chini eneo la kwenye mapaja hivi. Anaitwa Marieta, ni mwanausalama kitengo hichi cha upelelezi hapa nchini. Hakuwekwa hapa kimakosa, ni binti makini sana anayejua anafanya nini, na ni moja kati ya wanausalama wanaoaminika sana hapa nchini. Tumaini langu ni kwamba atakuwa pamoja na nyie bega kwa bega hadi kufanikisha kazi yenu, na huenda mtakapofanikisha kazi yenu nasi tutakuwa tumeshafanikisha ya kwetu, kwani mimi naamini kwamba mbaya wenu ndio mbaya wetu pia. Aliongea domo langu Mabisu akimtambulisha mwanadada huyo. Marieta aliwasogelea vijana hao na kuwapa mkono kwa heshima na taadhima. Wakasimama kupokea mkono huo. Naitwa Mabura, ni mwanausalama kitengo cha upelelezi nchini Tanzania. Alijitambulisha akiupokea mkono wa binti huyo. Naitwa Sembiagi Mpauko Haufi, ni mwanausalama kutoka Tanzania. Alijitambulisha pia kijana huyo huku akiwa anapokea mkono wa Marieta. Ulikuwa ni mkono laini ambao haukumfanya adhani kama huyo angeliweza kufiti kabisa kwenye shughuli hiyo. Nashukuru sana kuwafahamu na nadhani kwamba tutafanya kile viongozi wetu ambao walivyotaka iwe. Tutakuwa pamoja kwenye ile jambo tutaka kuwa pamoja hadi kufanikisha, na nitakuwa niko chini yako pia kama kiongozi wangu. Aliongea Marieta akijishusha na kumpa uongozi kijana Sembuyagi mara baada ya kutoka kumtazama kwa tuo na kukijua cheo chake. Mabisu akatabasamu baada ya kukubaliana na utambulisho ule. Wakakaa kwenye nafasi na kupokea maelekezo muhimu kabisa jinsi watakavyokuwa wanavyotakiwa kufanya, kwani kama kiongozi alijua namna ya vijana walivyokuwa wanatakiwa kufanya, akawapa yake kwa upande wake, kisha mengine akawachia wenyewe. Hakutaka kabisa kuwaingilia, ni wenyewe wanajua watakavyoweza kuifanya kazi hiyo. Wakatakiwa kuondoka baada ya kupewa eneo ambalo wangelikuwa wamekaa kwa ajili ya kuweza kuianza kazi yao. Wakatoka pale wakiaga. Wakati Marieta akiwa anafika mlangoni aligeuka nyuma na kurudi baada ya kusahau mkoba wake pale kwenye sofa. Marieta, najua namna ambavyo unatakiwa kufanya Najua unajua kwa nini umeingia kwenye operation hii. Fuata protokali za kiusalama, najua umenielewa Fanya kazi yako kama vile unaishi na nyoka wa kumfuga ambaye muda wote ule unahisi kabisa kwamba ataota meno. Usimwamini mtu. Aliongea Mabisu akiwa amesimama bila kutoka mbele ya kiti akimtizama Marieta usoni ambaye alikuwa amemkamatia mkoba wake. Hakuna kitakachoharibika mkuu. Kila kitu kitakuwa kwenye mstari, usiwe na mashaka kabisa na mimi. Alijibu Marieta kisha akaondoka akiufungua mlango na kuufunga. Aliwakuta wenzake wakiwa wanakaribia gari, wakaparamia na kumpa usukani Marieta, kwani yeye ndiye ambaye alikuwa akiwaongoza hadi kwenye jengo walilokabidhiwa kwa ajili ya kwenda kuipanga mipango yao. Je, mipango gani walioipanga? Na je, mipango hiyo ilifanikiwa? Sijui.
Ila ni kwamba kwa upande wangu mimi Catherine, usiku sikupata nafasi ya kuikagua nyumba ambayo Rute ni mstaafu alinikabidhi na kuniambia kwamba ndio nitakayokuwa nimeanzia misheni yangu kwa awali kabisa. Asubuhi ndipo nilipogundua kwamba nyumba hii haikuwa ndogo kwa ndani, ukiingia ilikuwa ni nyumba kubwa yenye maficho ya siri sana. Ukiwa nje unaweza kudhani kwamba ilikuwa ni nyumba yenye vyumba vitatu, sebule na maliwato tu. La hasha. Ilikuwa ni nyumba aina yake. Kwanza ilibeba sebule kubwa ambayo ilikula eneo kubwa kabisa la kutosha ya vyumba viwili hivi. Chumba kimoja kiliwekwa mbali kidogo kutokea hapo sebuleni, na kwenye chumba hiki kulikuwa kuna njia ya siri kuelekea chini ya ardhi. Hebu ngoja kwanza bwana, nisimalize uhondo wa sehemu ya 8. Haya mambo yalitakiwa kuwa ndani ya sehemu ya 8. Ukicheki ndani ya S-Mix app naipata mpaka mwisho simulizi hii, lakini pia msimu wa pili unaupata huko. Kama unatumia iPhone basi check kupitia 0677062012 utapata simulizi kwa haraka zaidi bila kusubiri. Mimi director wenu mtunzi ni Ahmed Jiriwa. Mambo yanaanza ndani ya nchi ya Ungamo, basi usikose sehemu ijayo. Bana, hii ni sehemu ya 8 ya msimu wa kwanza kabisa wa simulizi Mpango wa Nje ni Pigo Butu la Kifo. Kama na kumbukumbu nzuri bwana, katika sehemu ya 7 tulikuwa tumeishia pale ambapo Marieta alikuwa anapewa jukumu la kuweza kuongozana kina bwana Sembiange ambao alikuwa ameingia nchini Ungamo kwa ajili ya kufanya upelelezi wa madaktari wawili kutoka kitengo cha usalama nchini Tanzania. Lakini mwishoni kabisa mkuu wa usalama huko alikuwa anamwambia wewe Marieta kwamba najua kabisa namna unavyotaka kufanya kazi, unajua. Na najua unajua kabisa kwa nini umeingia kwenye operation hii. Fuata protocol za kiusalama, najua umenielewa. Marieta akamwambia kwamba hakuna kitakachoharibika mkuu, yani kila kitu hapa kitakuwa kipo kwenye mstari tu, usio na mashaka kabisa na mimi. Marieta alimwambia hivyo. Je, mambo yalikuwaje? Baada ya Marieta kufungua mlango na kufunga na kisha akaingia kwenye gari ambapo kashika usukani, wakawa wanaelekea katika sehemu ambako walikuwa wamekabidhiwa, sehemu ambako walikuwa wanatakiwa kukaa na kuanza kupanga mipango yao. Ilikuwaje huko? Ni kutoa wasiwasi tu kwamba tuko sehemu ya 8, mimi nitakujuza mengi sana. Na hapa tutakuwa tunaanza na bibie wa kuitwa Catherine akiendelea kutusimulia mkasa mzima alipokuwa ameingia katika mji huo. Mimi director weni Ahmed Jiliwa ndo kaandika simulizi tamu kweli kweli, ambaye ndo kaandika simulizi itwayo Ngome ya Giza inayopatikana YouTube channel ya Simulizi Mix sasa hivi, na ni burudani moja ya kukata na shoka kweli kweli. Twende basi pamoja kujua nini kiliendelea ndani ya sehemu. Kumbuka ndani ya S-Mix hapo na kupata msimu wa pili, wa kwanza zishakamilika tayari. Lakini kutucheki kupitia nambari 0677062012 hatukuachi hivi hivi, tunahakikisha kwamba unapata burudani stahiki kabisa kutokea studio hizi za Simulizi Mix. Tunaendelea kama ifuatavyo. Usiku sikupata nafasi ya kuikagua nyumba ambayo Ruteni mstaafu alikuwa amenikabidhi na kuniambia kuwa ndio nitakayokuwa na nitakayoanzia misheni yangu kwa awali kabisa. Asubuhi ndipo nilipogundua kwamba nyumba hii haikuwa ndogo kwa ndani, yaani ukiingia ilikuwa ni nyumba kubwa yenye maficho ya siri sana. Ukiwa nje unaweza kudhani ni nyumba yenye vyumba vitatu tu, sebule, maliwato. La hasha bwana. Ilikuwa ni nyumba aina yake. Kwanza ilibeba sebule kubwa ambayo ilikuwa imekula eneo kubwa la kutosha vyumba viwili. Chumba kimoja kilikuwa kimewekwa mbali kidogo kutokea hapo sebuleni. Na kwenye chumba hiki kulikuwa na njia asili ambayo ilikuwa inaelekea chini ya ardhi. Kabla hata kufika kote huko, ukiwa nje unaweza kudhani nyumba hii ni yenye vyumba vitatu, sebule, maliwato. La hasha. Ilikuwa ni nyumba aina yake. Kwanza ilibeba sebule kubwa ambayo ilikuwa na eneo kubwa la kutosha vyumba viwili. Chumba kimoja kilikuwa kimewekwa mbali kidogo kutokea hapo sebuleni, na kwenye chumba hiki kulikuwa kuna njia ya siri kuelekea chini ya ardhi. Kabla hujafika kote huko, kwanza nilianza na hii sebule. Ilikuwa imepangwa kwa mpangilio wa kipekee sana. Meza kubwa ambayo ilikuwa ipo kati kati ikiambatana na viti vya kisasa vitatu, huku pembeni kwa sebule ile kumewekwa seti mbili za masofa ambazo zilifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuipendesha sebule hii. Juu ya ile meza kulikuwa na vitabu viwili vikubwa. Sikuzubaika sana na hapo sebuleni, nilichokifanya ilikuwa ni kuanza kupekua hapa na pale, kwani nilikumbuka maneno ya AKM. Kwa nyumba hii ndio ambayo itakayonipa ufunguo kuweza kuianza kazi yangu, au kama sio ufunguo basi ni silaha zitakazoweza kunisaidia kwenye misheni yangu nzima.
Nilichakua rafu ya vitabu na kusoma hiki na kile hadi nilipokuwa nimeweza kujiridhisha kwa nilichokuwa nimekifanya, ingawa sikuwa nimepata kitu cha maana sana. Niliacha hiyo sebule na kufuata korido fupi ambayo ilinifikisha kilipo chumba kile ambacho nilikuwa napata kugusiwa kama ndicho chenye handaki la siri, japo sikuwekwa wazi juu ya handaki hilo kindakindaki, lakini nilipokuwa nimeingia tu hapo chumbani nikajua fika kwamba nilipokuwa nimeingia usiku sikuwa na kazi kubwa ya kuweza kuchunguza, na pia sikuamua kulala humu chumbani na kupitisha usiku pale pale sebleni. Nilifanya hivyo kutokana na kuingia usiku mwingi ndani ya jengo hilo. Hivyo nilivyokuwa nimeketi tu chini, usingizi ukawa umenichukua kizembe sana. Nilijilaumu mno kwa kubebwa na usingizi kama mfu, ingawa sikuwa na namna zaidi tu ya kujipa utulivu, nikizidi kuyatembeza macho yangu mle ndani. Chumba hiki bwana kilikuwa na kitanda kimoja cha futi 5 kwa 6. Hakikuwa na kitu kingine cha kunifanya niweze kutazama kwa macho ya kidadisi sana, ila ukiachilia tu mbali kitanda, kulikuwa na kipande cha kapeti ya plastiki yenye rangi nyekundu ikiwa na umbo la herufi T hivi. Ilitokea kilipoanzia kitanda kisha kufika hadi ukutani. Nikashangaa kapeti ya aina hii. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kabisa kuiona hii kapeti kwa namna jinsi ambavyo ilikuwa imetandikwa sakafuni. Nilipotazama vizuri nikagundua kwamba pale katikati kulikuwa kuna mstari ambao ulionyesha kutenganisha hii kapeti. Ilikuwa ni mstari wa rangi nyeusi hivi. Nilitazama kwa umakini sana ili kuona kama huko mstari mwingine sehemu nyingine ambao unafanana na huo. Sikuona. Nikaweka udadisi kwenye huu mstari nikiwa nasogelea na kuugusa kwa ukaribu zaidi. Haukuwa mstari kama ilivyokuwa mistari mingine, huu ulikuwa ni mgawanyisho wa hili carpet. Hata hivyo uligawanyishwa kiufundi sana yani. Nilivuta kipande kimoja cha carpet ili kuweza kujiridhisha zaidi kuona kama kweli carpet ilikuwa imegawanyishwa. Hakikusogea kipande hata kimoja. Hii ilikuwa ina maana ya kwamba kapeti lilikuwa limeshikizwa kabisa kwenye sakafu ya chumba hiki kwa gundi kali kweli kweli. Haya yalikuwa ni maajabu, maajabu mengine ya kuajabisha. Nikaachana kabisa na ile kapeti kisha nikatazama sakafu ya hapo chumbani. Ilikuwa ni sakafu ya tarazo iliyokuwa imepandwa kistadi kweli kweli. Kichwa kikaanza kuuma. Nikanyanyuka na kujikalisha pale kitandani huku macho yangu yakiangaza zaidi. Juu ya dari kulikuwa na feni moja ndogo ambayo ilikuwa imepachikwa usawa wa kitanda kile. Pembeni juu ya mlango wa kuingilia humo chumbani kulikuwa kuna taa mche. Nikatafuta switch ambayo inahusika na kuendesha vile vitu pale ndani. Nilipoangalia mbele kwenye ukuta ambao ile carpet au umbo la T lilikuwa limeishia, nikaona double switch ikiwa iko ukutani kwa juu usawa wa kifua changu hivi. Nikasimama wima. Nikasimama kutokea pale kitandani na kuzipiga hatua ndogo ndogo kusogelea ile switch. Nikawasha moja baada ya nyingine, nikagundua kuwa moja ilikuwa ikienda kuendesha ile feni na nyingine ilikuwa ikiendesha ile taa. Nikazidi kuwa mgeni wa kile chumba. Nikachoka na kurudi kitandani, nikataka kukaa. Hata hivyo nikalipuzia wazo hilo kichwani mwangu, kumbukumbu nyingine zikawa zimenijia. Nenda kwenye nyumba hiyo, kwani hapo ndipo utakapoanzia safari yako. Niliyakumbuka maneno ya AKM alipokuwa akinitaka kufika hapa. Bado nilikuwa na wazo la kuendelea kutafuta kabla sijashika kitu kingine. Nikageuka ghafla na kuitazama ile switch pale ukutani. Wazo fulani likawa limenijia na lilikuwa ni lazima linijie tu. Chumba kilikuwa ni kitupu na cheupe kiasi kwamba kama kungelikuwa na kitu chenye muonekano ni wazi kabisa nisingeliweza kukiona mapema sana. Switch ile ilikuwa na rangi nyeupe na miundo mingi kabisa ya switch mbalimbali nilikuwa naijua, hivyo nikapanga kuichunguza hii switch nione kama inafanana na zile ambazo nazifahamu mimi. Kuna msukumo ambao ukanilazimisha kufanya hivyo, nao ni kwa nini switch moja ambayo kazi yake ilikuwa ni kuendesha mfumo wa taa uendeshe taa na feni. Hii ikanipelekea niamini kuwa hapa kulikuwa kuna kazi ya ziada ambayo ilikuwa inatumika, na kujua hilo pia kulikuwa kunataka mtu makini kabisa na mjuaji, naye afanye kazi ya ziada kabisa kuweza kung'amua. Ama nilisogea tena katika ile switch kisha nikaanza kuichunguza. Wazo langu halikuwa la kipumbavu hata kidogo. Katikati ya switch ile, yani tukiachana na kuwashia taa na ya kuwashia feni, kulikuwa kuna kanobu chenye rangi nyeupe hivi, pia mfano wa switch yenyewe hivyo hivyo jinsi ilivyo. Ingekuwa ni vigumu sana kujua kitu hiki kama sikuwa nimesogea karibu nikiwa nipo kwenye akili nyingine. Nikaminya kile kinobu nikakibonyeza kwa ndani hivi. Nikaanza kutazama kila kona. Hata hivyo jicho langu lilikomea kwenye sakafu ambayo ilikuwa ina ile carpet, na hiyo ni baada ya kushuhudia kipande cha kutokea kitandani kikipanda juu kisha kikasogea pembeni. Pale kilipokuwa kimetoka kulikuwa na mlango ambao ungemwezesha mtu kuweza kupita. Nilisogea hadi kwenye mlango huo kisha nikachungulia. Kulikuwa na ngazi ambayo ilikuwa ikielekea chini kabisa ya ardhi. Nilishuka bila kufikiria kitu chochote kile, na kadri nilivyokuwa nikipotelea huko ndani ndivyo giza lilivyokuwa ni kali zaidi. Nilifika huko chini. Hata hivyo, kabla ya kukanyaga sakafu ya huko chini, nilimulika kwanza kwa kurunzi yangu ya kijasusi ambayo angarabu haikuwa mbali na mimi. Sakafu haikuwa na shida. Nilikanyaga na kumulika hapa na pale nikiwa sijapiga hatua hata moja. Nikaona switch nyingine ikiwa iko ukutani ambayo ilifanana na ile ya kule juu. Nikasogelea na kuiwasha kwanza taa ili kuweza kuleta mwangaza mle ndani. Uliibuka mwanga mkali sana ambao ulikuwa umeangaza sehemu yote hapo. Nikagusa kile kinobu cheupe, nikaona ile ngazi ikiwa inajikunja kwenye viungo vyake, na nikajua tu kabisa kile kipande cha sakafu kimerudi mara pake kule nyuma kilikuwa kimetoka. Niliwasha kiyoyozi ili kuweza kuiondoa hewa nzito ya huko chini na nikaanza kuchunguza kila kona ya eneo lile. Kulikuwa kuna vitu vingi sana. Kuna baadhi ya vyumba vidogo ambavyo niliingia na kukutana na silaha za kutosha ambazo zilikuwa zimeshiba risasi, huku vibebea risasi vikiwepo. Pia kulikuwapo na visu na silaha nyingine ndogo ndogo za kijasusi na zile za kijeshi. Kulikuwa na mavazi ya suti ambazo zilikuwa zimefichwa kwenye kabati la siri sana. Hapa kumbukumbu yangu ikanikumbusha maneno ya AKM kuwa nyumba hii ingeliweza kunisaidia kuifanya kazi yangu vyema kabisa. Sikuona kingine nilichokuwa nakimaanisha zaidi ya hicho. Niliridhishwa na kila nilichokuwa nakiona. Sikuhitaji kuchukua kitu kwa sababu bado nilikuwa najizoelesha tu kwa kila kitu. Nilichukua baadhi ya vitu ambavyo ingelikuwa ni kama uchunguzi kwangu. Nikataka kutoka, hata hivyo kushotoni kwangu nikaona mlango, nikaufungua. Hakukuwa na chumba, bali hii huenda ilikuwa ni njia, maana niliona ngazi ndefu zilizokuwa zinaelekea mahali. Nikataka kuzifuata ngazi hizo ili kujua zimeelekea wapi. Hata hivyo nikapuuzia na kuufunga ule mlango kwa kurudishia tu. Nikarudi pale nilipokuwa nimeanzia, nikazima taa kisha nikabonyeza kile kinobu na kupanda kuelekea juu. Nilirudisha kila kitu kwenye nafasi yake, nikatoka nje kabisa ya jengo lile, nikachukua Peugeot 404 nikaingia mtaani. Njaa ilinisukuma kutoka mahali ninapoishi na kuelekea mahali ambako angalau nipate chochote kitu cha kutia tumboni. Nilifika mjini, nikakunja kona moja na kuingia kwenye barabara kubwa ambayo ilikuwa ikielekea kukutana na barabara ya Samiado. Nikanyoosha na barabara hiyo, kisha nilipokuwa nimefika mbele kidogo nikaiacha na kukunja kulia palipokuwa na duka kubwa la vyakula. Nikapunguza mwendo huku nikiwa natazama mahali ambapo walau ningeweza kupata chakula. Nikiwa hapa, macho yangu yalivutwa na kitu nisichokuwa nimekitarajia hata kidogo. Hii ikanifanya kuliondoa wazo la kupata chakula na kuanza kuliwekea umakini swala lile. Hii ilikuwa ni sehemu moja labda muhimu pa kuanzia, hivyo sikupenda kabisa kupuuzia. Gari niliyokuwa nimeona kwenye soko kuu mjini niliiona tena hapa likiwa linatokea kwenye supermarket moja mtaa wa nyuma na kuja kuegesha kwenye lile duka la vyakula. Waliteremka watu wawili walikuwa wamevalia suti ya rangi nyeusi wakiwa wanatembea kwa mwendo wa haraka sana na kuingia kwenye lile duka la vyakula. Niliondoa gari yangu hapo baada ya kupigiwa honi, kwani gari yangu kwa namna fulani hivi ilikuwa iko barabarani. Niliondoa na kwenda kuiegesha kando karibu na mgahawa mmoja ambao ulikuwepo hapo karibu. Hawa ni kina nani na kwa nini wako hapa? Je, kuna hatari nyingine tena ama? Nilijinyuka maswali kadhaa huku nikiwa najiwekea ubishi wa kutoka garini. Nikiwa hapo nasubiri, nikaona wakiwa wanatoka na kuja nilipo mimi. Nilitoa kamera yangu na kuwapiga picha kwa mbele bila ya wao wenyewe kujua. Japo sikuwa nimezipata sura zao vizuri kwa namna ambavyo walikuwa wakitembea, kisha nikatulia hivyo hivyo. Hazikuwa picha nzuri sana kwa kuwa walikuwa kwa mbali kidogo na mahali nilipokuwepo mimi. Baada ya kutoka kwenye ile duka la vyakula, niliwaona tena wakiwa wanaingia kwenye ule mgahawa ambao nilikuwa nataka kuingia mimi kabla ya kuliondoa wazo la kula nilipokuwa nimewaona wao na kubadili eneo na kujiweka kwenye mgahawa mwingine kabisa upande wa pili wa barabara. Wazo la kula nililiweka kando kabisa na sikujua hata njaa ilikuwa nimeweka wapi. Akili yangu iliwaza kazi na si kitu kingine. Sikuchoka kusubiri na vile vile nilikuwa nikimwona mmoja kwa uchache kutokana na sehemu ambayo nilikuwa nimeegesha gari yangu.
Nilikuwa naendelea na uvumilivu wangu, nikawaona wakitoka kwa haraka huku wakiwa na huka usoni mwao. Nikachemka mwili. Nikavuta dashboard na kuvuta pakti ya sigara na kutoa sigara moja na kuipachika kwenye kingo zangu za midomo kabla ya kuweza kuirudisha ile pakti mara pake nilipokuwa nimeitoa. Nikatazama mbele ambapo niliwaona wale mabwana wakiwa na wakitizama tu walipokuwa wakitokea kwenye ule mgahawa. Niliona gari nyeusi Noah ikitoka kwenye kituo kimoja cha kujazia mafuta ya Oilcom na kuingia barabarani. Nikatazama wale mabwana nao nikaona wakiwa wanatoka pale walipokuwa wamesimama na kuifuata gari yao na kuingia, kisha wakaingiza barabarani. Nikajua huu ulikuwa ni mchezo wa hatari sana ulikuwa ukienda kutokea, kwani Toyota Vitara yenye namba ya usajili U 768 AB nilikuwa nimeshaiweka kwenye alama zangu za hatari tangu nilipokuwa nimeiona pale kwenye tukio la mauaji ya Kamanda Mansuri Bingwa. Nikasubiri magari mawili yapite, kisha nikaifuata hiyo barabara huku nikiwa naliwahi gari kubwa la mizigo lisikae mbele yangu, kwani lingeweza kuninyima nafasi ya kuweza kuona mbele. Nilitoa ile sigara kinywani mwangu na kuitupia juu ya dashboard, ikagaragara kwa masononeko makubwa sana. Sikuwa mashuhuri sana katika uvutaji wa sigara, hivyo sikuihurumia, labda kwa vile sikujua thamani yake mimi. Akili yangu muda wote ilikuwa ikiwaza kuhusu wale jamaa waliokuwa ndani ya ile gari. Ni wakina nani na kwa nini wanaua? Niliamini kwa asilimia kubwa kwamba ni wao ndio ambao wauaji, kwani niliwashuhudia kabisa wakiwa wanatoka kufanya mauaji ya mtu ambaye nilikuja kumjua kwamba alikuwa ni mkuu wa kituo kikuu cha polisi. Mara baada ya kusikia taarifa ya habari kwa undani zaidi na maneno niliyokuwa nimeyapata kutoka kwa AKM, kwa nini walimuua? Jibu la swali hili sikulipata kwa undani, labda kwa kuwa sijui ni kwa nini. Kitendo cha leo kuwaona tena hapa wakiwa wanamsubiria mwenye gari aina ya Noah ya rangi nyeusi, nikapata mashaka na kuona haina budi kuwafuatilia. Ile Toyota Vitara ikaingia kushoto na kuifuata barabara ya vumbi mara baada ya ile Noah kufanya hivyo. Nikapunguza mwendo na kuwasha taa kuashiria kwamba nilikuwa naingia upande ule pia. Sasa nilikuwa niko nyuma ya magari yale. Hakukuwa na gari nyingine ambayo ingeweza kunikinga. Akili yangu ikafanya kazi haraka haraka sana mara baada ya kuona njia ndogo mbele ambayo ilikuwa ikielekea kulia. Nikaingia huko, huku nikiwa naziacha zile gari zilikuwa zinafukuzana. Nilifanya hivyo nikiwa na makusudi kabisa maalum kwamba huenda nyuma yangu kukawa kuna gari nyingine ya kuweza kunifuatilia, hivyo kufanya hivyo ilikuwa ni kupoteza tu lengo la mfuatiliaji. Sikuwa nimekwenda mbali sana na uoni wa macho yangu, hata hivyo sikupoteza muda mwingi sana. Ghafla tu nikasikia mlipuko mkubwa wa risasi. Haukuwa mmoja tu na wakaridhika, bali ulijirudia zaidi ya mara tatu kisha kimya. Nikateremka na kuiacha gari yangu hapo, kisha nikaelekea kuliko na tukio, huku nikiwa najihakikishia kwamba hakuna mtu ambaye angeweza kugundua kuwa mimi nilikuwa ni zaidi ya raia wa kawaida. Nilifika hapo na kuikuta gari ikiwa bado inatweta. Kioo cha upande wa kushoto kilikuwa hakifai kabisa kwa kuchanguliwa na risasi. Chini kulikuwa na maganda ya risasi yapatayo 4 hivi. Sikuhangaika nao, nilitazama ujio wa watu. Nilipoona kwamba hakuna mtu anayesogea hapo, nikafungua mlango na kuzama ndani. La haula, alikuwa ni mzee wa miaka 70 hivi kwa makadirio. Alikuwa amevaa shati la kitenge na suruali ya rangi ya ugoro aina ya kodrai. Chini akiwa amevaa kupadhi. Nilimpekua kwa haraka haraka nikazungusha macho yangu kutazama kama kungelikuwa na mtu ambaye alikuwa yupo karibu yangu. Hakuwepo mtu wa kunifanya nisite, na watu walichelewa kufika labda kutokana na umbali wa makazi ya watu. Na hapo nilimkuta mzee huyo na kitambulisho cha uraia tu na kitambulisho chake cha kazi ambacho kilionyesha kuwa hakuwa kazini kwa wakati huo. Alikuwa ameshastaafu. Alikuwa ni afisa usalama wa taifa. Niliguna tu baada ya kulishuhudia hili. Ina maana wanaokufa ni watu wa usalama tu? Nikajiuliza, na hata hivyo sikuwa na jibu la kujipa. Nilijihisi kama mlevi niliyekuwa nimemeza afyuni. Nilizidi kumpeleleza tu huyu marehemu kwa kadri nilivyokuwa naweza. Kwanza ikanibidi tu niwe na roho ngumu sana kuweza kufanya hivi, maana kama ningelikuwa na roho ya bua basi katu nisingeweza jaribu hata kumsogelea. Kichwa chake kilikuwa kinakoroma tu damu nzito yenye kuchangamana na ubongo wake baada ya risasi kadhaa kukifumua kichwa chake. Ilitisha sana. Hata hivyo alikuwa ameshakuwa mzee huyu, alikutwa hadi na kifo kwenye wakati mgumu sana. Sikufanya kazi kama ajizi, kwani nilijua kwamba muda wote ule hapo patakuwa hapafai na watu watajaa sana. Nilichokipata kilinitosha kabisa, hivyo nilifungua mlango wa gari na kutoka huku nikihakikisha kwamba hakuna alama niliyokuwa nimeiacha pale. Niliondoka nikarudi garini nikiwa na mawazo sana kuhusiana na watu hawa. Sikutaka kuweza kurupuka na kufanya maamuzi haraka haraka, kwani Niliogopa sana kuingilia kazi za watu wengine huku nikiacha kazi yangu ambayo ilikuwa imenifikisha nchini hapo Ungamo. Niliingia ndani ya gari yangu kisha nikajiondoa taratibu kabisa eneo hilo. Tukirudi kwa upande mwanadada Marieta alikuwa akiendesha gari taratibu kutokea mahali ambapo ndipo makazi yao yalipokuwa, akiwa anaingia mjini. Safari yao ilikuwa ikitakiwa kuhitimika kwenye ofisi moja mjini hapo kisha kunyosha moja kwa moja hadi kituo kikuu cha polisi hapo mjini. Walitaka kuhakikisha wanaianza kazi yao kwa namna hiyo, kwani hawakuwa na sababu maalumu ya kuendelea kusubiri tu ikiwa tayari walishapewa amri ya kuanza kazi. Wakati wanatoka kwenye nyumba hiyo na kushika barabara ya Makasi kisha kuchukua uelekeo wa kanisa la Anglikana, kabla hawajavunja barabara kuchukua uelekeo huo, Sembuyagi Mpauko Haufi akaomba gari hiyo iegeshwe pembeni. Gari ikaegeshwa bila kuhoji. Jicho lake likawa makini sana kuyashangaa magari mawili ambayo yalikuwa yakiwapita kwa kasi sana. Akatazama kupitia kioo cha nyuma cha gari akaona yale magari yakiwa yanaingia kushoto yakiwa dhahiri kabisa yanafukuzana. Umehisi ni kiongozi kwenye gari hizo? Aliuliza Marieta akiwa anatazama kupitia kioo cha pembeni cha gari yake, huku naye akiwa anaona magari yao kwa mbali akiwa anafuata barabara hiyo nyoofu ya vumbi. Kuna hiyo Peugeot hapo pia inaonekana kwamba kufuatana nao pia huko au? Aliuliza Mabure. Nina mashaka na zile mbili zinazofuatana zile. Unaiona hiyo Peugeot hapo imefuata barabara ya kuume ile? Sasa hizi mbili bila shaka kutakuwa kuna namna hapa. Alijibu Sembuyagi bado jicho lake likiwa lipo kwenye kioo cha nyuma ya gari hivi. Inabidi tuifuatilie kwa haraka sana, huenda ni watu wenye hila mbaya na kuna mtu anamfuatilia hapo. Alitoa wazo Marieta. Hapana, hebu ngoja tuone kwanza itakavyokuwa. Alimpinga Sembuyagi Mpauko. Mabishano yakaibuka na kila mmoja akionyesha mwamko wake kwenye hilo swala. Kelele za mabishano yao ukilinganisha na umbali waliokuwepo sambamba na mpishano wa sauti za magari makubwa yaliyokuwa yanapita kwenye barabara hiyo, ikawapelekea kuto kusikia chochote kilichokuwa kikitokea huko. Mabishano yao yakamalizika dakika 3 nzima bila kujua walichokuwa nakifanya ni kupoteza tu wakati wao bure. Mwisho wa mabishano hayo ndipo akafikia uamuzi wa pamoja kuwa sasa wanaweza kwenda, huku Marieta akiona kuwa huenda walishachelewa kufika kwenye tukio. Waligeuza gari na kuifuata barabara ile ambayo gari zile mbili zilikuwa zimefuatana. Wakazidi kuifuata barabara ile yenye vumbi kwa mwendo wa wastani kidogo. Mbele yao wakaona kikundi kidogo cha watu kikiwa kimezunguka gari ambayo ilikuwa ikifukuzwa na lile jingine ambalo halikuwepo hapo mahali. Tumechelewa, aliamaki Marieta huku akimakinika na ile hali. Fujo ndogo ya ule msongamano wa mashuhuda waliokuwa wamejivika ushuhuda ikawa laki. Wakatoka garini na kulifuata lile gari. Amepasuliwa kichwa isee. Na hii ndo ambavyo iliyosababisha damu ziweze kutapakaa kote kabisa huko kwenye kioo hadi kicha mbele hapa. Sauti ya shuhuda mmoja ikasikia ikisema, huku ikiwapa mshawasha akina Sembuyagi Mpauko kuzidi kulisogelea na kulikagua kabla askari polisi hawajaweza kuvamia. Hebu tupishane kidogo tafadhali Aliomba Mabule akiwa anafungua mlango wa upande wa dereva na Mpauko akafungua ule wa kushoto. Alikuwa ni mfu aliyekuwa ameweka ubongo kwa surba za risasi zilizokuwa zimempata kichwani. Macho yao ya umakini yakapeleka taarifa ubongoni kuwa hii ilikuwa ni zaidi ya hatari na wanazidi kuzembea kila kukicha. Kanuni ya kazi ilikuwa ikiwaonya kuanzia hapo. Kanuni ilikuwa inataka yasiongezeke mauaji ya namna hiyo mara tu baada ya kukabidhiwa kazi hiyo ya kusafisha. Hii ilikuwa ni kinyume cha kanuni hiyo, kwani kila kitu kilikuwa kinaenda ndivyo sivyo. Marieta alikuwa yupo kimya sana, huku kichwani mwake akiwa anaamini kwa asilimia kubwa kuwa waliokuwa nao walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kuzuia hilo lisifanyike kama yasingelitokea mabishano yale muda mfupi uliopita. Mabule akaingia ndani na kuanza kumpekua yule marehemu. Hawakukuta vitu vingine tofauti na vile ambavyo Catherine alikuwa amevikuta. Kilikuwa ni kitambulisho cha kazi na vitu vingine vidogo vidogo tu. Kwa nini wanaua kwa namna hii na kifo hiki ni sawa kabisa na kifo kilichotokea sokoni? Aliuliza Mabule baada ya kutoka kumpekua mtu huyo. Anaitwa nani? Aliuliza Sembuyagi. Kitambulisho chake kinamtambulisha kama Maviza Kavishe, aliwahi kuwa mwana usalama kitengo cha sheria na upelelezi. Alijibu Mabule kwa mujibu wa kitambulisho kilivyo kinasomeka. Mbuyagi akavuta ukimya kidogo na kumtazama yule marehemu kwa kina. Akiwa hajasema chochote kile, wakasikia vingola vya gari la polisi vikiwa vinakuja eneo hilo.
Wakaamrishwa waondoke na kutaka kazi yao ingiliane na ya polisi. Waliondoka kwa mwendo mrefu wakaja kusimama mbali sana na eneo ambalo walikuwa pale mwanzo. Kwa nini tunazidi kuchelewa tu kuifikia hii hatari? Aliuliza Marieta akiwa anawatizama wakubwa wale wawili. Unadhani kwamba hatupendi kwa kufikia lengo? Aliuliza Sembuyagi badala ya kujibu alichokuwa ameulizwa. Marieta akamtazama mtu mzima huyo kwa sekunde kadhaa kisha akarudisha macho yake kwa kijana Mabule kabla ya kuweza kunyanyua tena kinywa chake. Nahofia kuzidiwa ujanja na tukashuhudia kifo kingine pasipo kumjua muuaji. Alitoa wasiwasi wake. Tulikuwa njiani kwenda kituo cha polisi na tukazuiliwa na hili. Kipi ambacho kinakufanya uhisi kwamba tunakawia? Aliuliza tena Sembuyagi. Lengo ni kumfikia muuaji na kujua kwa nini anaua. Nadhani kwamba hili pia linaweza kabisa kutuleta kwenye hatua yetu ya kazi ambayo imetuleta hapa. Alijibu Mabule. Marieta akatikisa kichwa kuhusiana na hoja hiyo. Sembuyagi akawatazama kwa namna ya kupendeza kisha akaamrisha waelekee kituo cha polisi. Marieta akawasha gari na kutoweka eneo hilo. Dakika chache zilitosha kabisa kuweza kuwafikisha kilipo kituo cha polisi kikubwa, na wakatafuta maegesho ya kuegesha gari yao. Kisha akateremka Sembuyangi Mpauko na Marieta wakaelekea ndani ya kituo hicho garini wakimwacha Mabule. Walipofika mapokezi walimkuta askari wa kike akiwa amejaa nyuma ya meza akiwa anaandika baadhi ya mambo jaradani. Habari yako afande, alisalimia Sembuyangi Mpauko kisha akauliza hitaji lake. Alitaka kuonana na askari aliyekuwa amekabidhiwa kesi ya mauaji aliyekuwa mkuu wa kituo hicho. Dada yule akataka kuhoji zaidi kuhusiana na mtu huyo. Hata hivyo Sembuyangi akamwahi na kutoa kitambulisho chake cha kazi na kukiweka mezani. Askari huyo wa kike akawatazama watu hao kwa zamu akijidhihirishia kwa mtazamo wake tu wa hofu machoni, kisha akawaambia waelekee kwenye ofisi ya kaimu mkuu wa kituo ambaye ndiye aliyechukua nafasi ya muda baada ya mkuu wa kituo hicho kuuawa. Akawaelekeza mlango ulipo. Sembuyangi na Marieta wakaelekea walipokuwa wameelekezwa, huku jicho la afande wa mapokezi likiwa linawasindikiza hadi pale walipokuwa wamepotelea hadi ndani ya chumba cha mkuu huyo wa kituo wa muda. Ofisini mule baada ya kukaribishwa walikutana na ofisi yenye muonekano wa kawaida sana na ile waliokuwa wameizoea kuiona. Meza ya mkuu huyo wa kituo ilikuwa imebeba mafaili mengi yaliyokuwa yamefunuliwa na mengine yalikuwa yamefunikwa. Huenda mtu huyo aliyekabidhiwa ofisi hiyo alikuwa na mambo mengi sana ya kuweza kupitia kwenye kila faili ili kuona kitu ama vinginevyo. Aliwatizama wageni wake kishapo akawakaribisha waweze kutoa nafasi. Asante sana mkuu, mimi naitwa Sembuyangi Mpauko Haufi, alijitambulisha. Na mimi naitwa Marieta Samson, naye akajitambulisha. Ni maafisa kutoka usalama wa taifa kitengo cha upelelezi, hivyo tuko hapa kwa oda maalum kutoka juu kuwa ni wajibu wetu kuweza kuchunguza kile kinachoendelea hapa nchini. Alijieleza zaidi Sembuyangi kwa kiambatanisha na maelezo hayo na kitambulisho chake cha kazi ambacho kilimtambulisha kama mwanausalama kutokea hapo nchini, si kama Mtanzania. Mkuu huyo akawakodolea macho kama aliyekuwa anasoma kitu kutoka kwao. Ndiyo, karibuni. Hata hivyo aliwakaribisha zaidi. Tuko hapa kujua mwenendo mzima wa kifo cha aliyekuwa mkuu wa kituo hiki. Alivyouliwa au kwa namna gani? Aliwahi kuuliza mkuu huyo. Tukiwa na maana kwamba kutaka kujua maendeleo ya upelelezi wenu ambao mlipofikia, angalau kama mmepata picha yote ile kuhusiana na sababu za kifo chake. Aliuliza swali lililokuwa limeshiba Marieta. Kaimu mkuu huyo akamtazama binti hiyo kwa jozi kadhaa za sekunde kisha akasema, vijana wangu niliokuwa nimewapa kazi bado wapo kazini, wanaendelea na uchunguzi na hakuna kile ambacho ninachoweza kuwapa na kikawatosheleza, maana kila kitu kiko kinaendelea tu kufanywa kazi katika muda huu. Alijibu kwa utulivu sana na kuwatazama kwa namna ya kuweza kuwasuta hivi. Mkuu, unajua tunahitaji nini? Tujuavyo sisi utatuzi wa tatizo huanza lilipokuwa limeanza tatizo. Hivi ndivyo tunavyoanza kazi zetu sisi. Hivyo ni matumaini yangu kuwa tutapata kitu kutoka kwako na hakuna sababu ya kuweza kuzunguka hapa. Vinginevyo useme tu kuwa umeweka kizingiti kuhusiana na uchunguzi wetu, na kama unaweka kizingiti ni wazi fika kabisa kuwa unazuia safari ya serikali katika operesheni yake ya kusafisha isifike lengo. Nini au ni lipi kati ya hayo mawili ambayo unayohusika nalo hapa? Aliongea kwa ukali kidogo Sembuyangi huku akiwa anamtizama mkuu huyo moja kwa moja usoni. Hakukuwa na taswishi yoyote ile usoni mwake. Kaimu mkuu wa kituo akameza funda la mate kujaribu kuitoa tashwishi hiyo usoni mwake. Alijawa na hofu tayari. Mnataka nini kutoka hapa? Aliuliza swali la kipuzi ambalo lisingelitarajiwa kabisa na yote yule kama angeliuliza mtu mfano wake. Tumeshaeleza kwa mapana mkuu, labda kama una kitu kingine ambacho hujajua labda, alijibu Marieta. Mkuu huyo akavuta mtoto wa meza na kuchomoa karatasi mbili nyeupe zilizokuwa zimechapwa, kisha akamkabidhi Marieta zile karatasi. Marieta akazifunua na kuzipitishia macho kwa sekunde kadhaa, kisha akazipasi kwa Sembuyagi. Sembuyagi Mpauko naye akazitazama kwa haraka haraka, kisha akamtazama kaimu mkuu huyo wa nafasi iliyokuwa imeachwa na marehemu Kamanda Mansuri Bingwa. Alimuona kama bakanja tu kwa jinsi alivyokuwa akijizungusha tu kwenye kiti kile cha kiofisi kama bakuli tupu kisimani. Lipo zaidi ya maelezo? Aliuliza Sembuyangi Mpauko. Kaimu mkuu huyo akazungusha kichwa chake kutoka kushoto kwenda kulia na kutoka kulia kwenda kushoto kwa mtindo wa haraka haraka na kurudia. Sembuyangi Mpauko akanyanyuka na kufuatiwa na Marieta, kisha wakatoka bila kushukuru. Walipofika garini walimkabidhi Maburi zile karatasi na kujiketisha sitini, wakaondoka katika viunga hivyo vya kituo cha polisi. Wajuzi wa mambo wanasema mwanzo mzuri hukupa matokeo chanya. Frank Matiale alishajua nini cha kufanya na afanye nini kwa wakati gani. Mauaji ya Mansuri Bingwa yalishampa mwanga mara baada ya kupata maelekezo kutoka kwa rafiki yake Bokare Makasi. Pamoja kwa taarifa za kifo cha aliyekuwa mwanausalama zilikita kichwani mwake kupitia vyombo vya habari. Hata hivyo, hakutaka kukurupuka kwa kuamini kwamba muuaji alikuwa ni mmoja tu kulingana na mnyororo wa uuaji jinsi ulivyo. Alijua gari iliyokuwa ikimtatiza na jinsi ya kuanzia kuifuatilia, hivyo hakuwa na shaka kabisa kwenye hilo. Giza lilikuwa tayari limeshakwisha kuingia, hivyo alipanga kuituliza akili yake kwanza, afikiri nini ambacho angeliweza kufanya kwa wakati husika. Wakati huo Frank akijipa utulivu ndani ya mji wa Makutano, mashariki mwa mji mwa jiji la Mwavengro, ndani ya jengo moja kubwa na tulivu, wanaonekana vijana wawili wakiwa na suti nyeusi wakiwa wamekaa kwenye sebule pana wakitazamana na meza kubwa mraba iliyokuwa imebeba chupa kadhaa za pombe kali kweli kweli, huku chupa hizo zikiambatana na bilauri ndefu zilizokuwa ziko nusu ya kimiminika hicho cha rangi ya mkojo wa mende. Walikuwa ni wawili tu pekee na hakukuwepo na mtu mwingine badala yao. Waliendelea kupiga soga tu wenye taratibu kabisa, huku wakiwa wanaendelea tu kumung'unya kinywaji kile. Punde aliingia mtu mnene mwenye mwili uliokuwa umeshiba mazoezi ya kuzidi yani, mwenye suti rangi ya kijivu iliyokuwa imemkaa vyema. Alionekanika alikuwa ameuka kidogo hivi. Aliwatazama wale vijana wawili waliokuwa wakiendelea tu kumumunya tu kinywaji, kisha akawasabahi na kuwauliza, "Bosi hajafika?" "Bado, si ndo wafunguzi wa sebule hapa nadhani," alijibu kijana mmoja kati ya wale wawili ambaye alifahamika kwa jina la Werason. Bwana yule mwenye suti ya kijivu akanyanyua mkono wake na kutazama muda. "Mwenzenu yuko wapi?" aliuliza yule mtu. Mkataba na yeye umekwisha kama ambavyo tulivyokuwa tumepata taarifa na ameshalipwa chake kabisa, na hivi tunavyoongea hayupo hapa nchini. Nadhani kwamba unajua kwamba hakutakiwa kujua chochote kile zaidi ya dili ya vifo vile viwili tu, alijibu yule mtu mwenye suti ya kijivu, kisha akatulia kidogo. Atakuwa amefika tayari, alisema baada ya kutazama muda. Hakukosea. Punde mlango wa kutoka vilandani ukafunguliwa, kisha mjongeo wa mtu ukasikika sambamba na mjongeo wa kitu kitumiwacho magurudumu hivi. Alikuja kutokea mtu mmoja ambaye alikuwa amevaa miwani ya giza hivi. Hakujali kama wakati huo giza lilikuwa limeshachukua mamlaka yake. Mtu huyo alivaa suti ya rangi ya kijivu pia, lakini alikuwa akisukuma machela ambayo juu yake ilikuwa na mtu ambaye alikuwa katika vazi wa valo wagonjwa maalum kabisa la rangi ya kijani la moja kwa moja, huku kukiwa na drip ya dawa ambayo ilikuwa ikitoa matone taratibu kabisa kuingia mwilini mwa mtu huyo. Wote wakaonekana kama ambao walikuwa wamepata mzimio fulani hivi mwilini mwao, mithili ya watu ambao walikuwa wamepigwa kidogo na mwanga, maana mavazi yao yalionekanika kuguswa na hali ya unyenyekevu kiasi hivi. Mtu yule aliyekuwa akisukuma ile machela aliweka katika mkao mzuri kabisa, kisha akabonyeza kitufe kimoja chini kidogo ya mahali kilipo kichwa cha mtu yule alionekana kuwa ni mgonjwa. Kisha machela ile ikajitengeneza tu kama kiti ambacho Kilimfanya yule mgonjwa kuonekanika akiwa ameegama. Sura ya mgonjwa ule ilikuwa imejikunja na alionekana kuwa ni mtu mzima kidogo. Kimya kifupi kikapita kabla ya mgonjwa yule ambaye alionekanika kama alikuwa ameoza viungo vya kuanzia kiunoni kwenda chini, akijikoza kidogo na kumtizama Asmuni Behe, yule bwana mnene mwenye mwili mkakamavu wa mazoezi, mwenye suti ya kijivu. Hata hivyo alimudu kuongea na kufanya kila kitu, japo kuna wakati alizubaa kwa muda wao tu kabisa, hata kwa dakika nzima hivi, kisha hapo kuendelea tena kuongea. Baada ya mtazamo ule, Amsuni Behe alielewa nini alichokuwa anataka kukifanya kwa wakati huo. Aliwageukia wale vijana na kuambia kuwa bosi alitaka kusikia hatua ambayo waliokuwa wameipiga na chochote kuhusiana na kazi hiyo. Mkuu, kazi imekwenda vizuri kabisa. Hatua tuliyoikuwa tumepiga inaridhisha na matumaini ya kuimaliza kazi yapo kabisa, maana yamesalia machache tu ya kuweza kumalizia kabla ya kuweza kuwagusa walengwa. Alitoa maelekezo yule kijana mwingine ambaye alikuwa kwa jina la Abdi Hussein. Si mnajua kuwa wanatakiwa watu watatu kwanza muhimu. Mmoja ameshatangulia ambaye ndo mkuu wa kituo cha polisi ambaye alijifanya kuijua sana kazi yake na kutuma vijana wake kuleta shida kwa aliyekuwa bosi mkuu. Tukiachana na yule kibaraka kutoka usalama wa taifa, sasa hesabu yetu inatuambia kwamba bado wawili, hivyo mwanzo wenu ndo unaotakiwa. Aliongea yule mwenye miwani ya giza hivi. Hadi sasa hivi tumeshafanikiwa kumuondoa duniani Mansuri Bingwa na Maviza Kavishe. Zaidi hapo ndo tunapotaka, yani mipango. Aliwahi kuongea yule mtu mwenye miwani ya giza. Abdi Hussein akaendelea. Kwenye ramani yetu hapa mikononi tumebakiwa na Masuka Mvungi na aliyewahi kuwa jaji mkubwa na Kiago Matias. Yule mgonjwa akatikisa kichwa kuafiki kile kilichokuwa kinaletwa na vijana wale. Akajivuta na kujiweka sawa pale kwenye machela yake ambayo ilikuwa imeundwa mfano wa kiti. Akasema, ni siku mbili tu ambazo mnazo, nataka kusikia kifo cha huyu mzee aliyewahi kuwa mwendesha mashtaka kabla ya kuwa mshauri wa karibu kabisa wa rais. Lakini hapana. Ninyi nataka leo hii mtekeleze kifo cha huyu aliyewahi kuwa jaji. Yaani kuhusu huyu mshauri wa rais nitajua nani atahusika naye. Alimaliza kuongea kisha akatulia na kutazama mbele kwa karibia dakika nzima hivi. Ilikuwa ni kama mtu aliyekuwa anataka kuanza kuvamiwa na ugonjwa wa kifafa. Muda wote huo wengine walikuwa wametulia tuli kabisa, huku wale vijana waliokuwa wamepewa maagizo wakinyanyuka na kuondoka eneo hilo. Punde alikaa sawa na kujifuta uso wake, akawatizama wote kwa pamoja. Wameshaondoka? Aliuliza. Toliman, yani yule kijana wa kuvaa miwani ya giza, akajibu kuwa amekwishaondoka. Huyu ndiye alikuwa ni mtu wa karibu na mlinzi mkuu wa huyu bwana mwenye ugonjwa ambaye alikuwa anaitwa Marifrey Cobra. Maagizo? Aliuliza tena. Alikuwa akipoteza kumbukumbu zilizokuwa zimepita punde, hasa linapotokea jambo kama lile la kuzubaa kwa muda kidogo tu, kishapo hurudi akishakuwa ameshapoteza kumbukumbu za dakika 15 au 20 hadi 30. Kila kitu kiko sawa boss, alijibu Toleman. Mafrey Cobra akawatazama tena wale watu, yani mlinzi wake mkuu pamoja na Amsumi Kebe, kisha akanyanyua mkono wake uliokuwa umebeba saa akaushusha na kutazama mlango wa kuingilia sebuleni hapo ulipo. Ilikuwa imetimu saa 5 usiku tayari. Mlango pale alipotazama Malifrey Cobra au bosi kama alivyokuwa anatukuzwa, alikuwapo mtu mmoja ambaye alikuwa amevaa mavazi ya ajabu sana na hakuwa akionekanika sura yake, na si sura tu bali hata ngozi yake. Mwili wote ulifunikwa. Alikuwa ni kama ninja aliyekuwa amevaa mavazi meusi. Suruali yake mfano wa tracksuit, fulana yake ya kuvutika ambayo ilikuwa na vishikizo chini ya kifua chenye mikono mirefu kabisa, juu yake akiwa amevaa jumper coat jeusi. Mikononi alikuwa amevaa soksi zilizokuwa zinaendana na vidole vyake. Kichwani alikuwa amevaa kofia ambayo ilikuwa imefunika kichwa chake na kumwacha macho pekee kabisa. Hata hivyo, hiyo haikutosha. Akavaa miwani ya giza kabisa huku chini akimalizia na buti kubwa la kijeshi. Mtu huyo alifanana kila kitu na yule aliyekuwa amesababisha mauaji ya Dr. Gabriel Nyangile mjini Morogoro nchini Tanzania. Kwa nini awe huku mtu huyu tena akiwa kwa watu waliokuwa wanaonekana wakiwa wanatekeleza mambo ya kinyama bila hata sababu ya kufanya hivyo? Kutokujulikana kwa wepesi ni nini hasa na ni nani mtu huyu? Karibu Black Scorpion.
Alimkaribisha Mafrey Cobra akiwa anaachia kidogo tabasamu baada ya kumwona mtu huyo. Wote pale wakamshangaa huyo mtu kwani hawakuwa wakiwa wanamjua kabla. Black Scorpion akaitikia wito kwa sauti yake nzito kweli kweli, kisha akasimama mbavuni mwa Marifrey. Amsumi, Torman, aliita Marifrey. Naam bosi. Mwitikio pamoja ukasikia kutokea kwa watu wale. Marifrey Cobra akasema, jina lake la kificho linaitwa Black Scorpion. Mnatakiwa mumfahamu hivyo. Ni mtu pekee ambaye amesimama upande wangu kwa muda mrefu sana. Jinamizi la kula sauti likapita. Kimya cha muda mfupi ukapita. Marifrey Cobra alimeza mate na kuvuta hewa mpya kabisa, akaendelea. Alikubali kuwa mshiriki wangu akichunguza mienendo ya siri ambayo ilikuwa inafanywa na wanausalama wa nchini Tanzania mara baada ya kuwateka wale madaktari bingwa wa magonjwa ya saratani na namna ya kuweza kujua jinsi ya kuweza kuyatibu ama kudili nayo kwa kuweza au kuyapunguza makali. Kama sikuwahi kueleza hili ni kwamba kaka yangu ama pacha yangu Maleli Cobra alipoingia nchini hapa kama mwekezaji, alikuja kukumbana na mambo ya ajabu sana ambayo yalifanyika hapa nchini kiasi cha kumsababishia kaka yangu shida kubwa sana ambayo ilikuwa ikiwahitaji wataalamu wenye uwezo mkubwa sana wa kuweza kumsaidia tiba au hata kuweza kuiopoa tu ili afike kilele cha bara lile. Nilijaribu kutafuta matabibu mbalimbali kutoka katika nchi tofauti tofauti za Afrika Mashariki na Kati na Afrika Mashariki pia. Mtajiuliza kwa nini sikwenda mbali sana. Mtajua sababu ilinifanya nisifike mbali tu kutafuta tiba za ndugu yangu. Niliweka wapelelezi kwenye nchi tatu za Afrika Mashariki ikiwepo Kenya, Uganda na Tanzania. Majibu nilikuja kuyapata kwenye nchi mbili tu baada ya upelelezi wangu kuweza kufanikiwa. Majibu hayo yalitoka Tanzania na Kenya. Nikachambua kati ya Tanzania na Kenya ipi ambayo itaweza kufaa. Nikaona nchi pekee yenye ufuatiliaji mdogo ni Tanzania, tofauti na Kenya ambako sikuwa na msukumo nako sana. Nikafanya mpango wa kuwatosha madaktari hao nikiwa natumia jina la siri kwenye mpango ambao ndio nilikuja kuwaficha madaktari hao. Alimaliza kuelezea Marifrey Cobra kisha akatulizana, na baada ya kutulia kwa muda mfupi akaendelea tena. Mtu huyu alikuwa ni miongoni mwa wanausalama wakorofi sana kwenye kitengo cha upelelezi ambacho kilikuwa kimeteua vijana wanne. Mtu huyu hapa kipindi hicho alikuwa ana miaka 31 na alikuwa hana muda mrefu tangu atoke masomoni, hivyo kazi ya kumuingiza upande wangu ikawa ni nyepesi tu. Pamoja na umri wake na ugeni wake kazini, hata hivyo alikuwa ni mwiba mkali sana ambao ulikuwa ukiogopesha harakati zetu na kuleta hofu kwenye maisha ya kakaangu. Nikatafuta namna ya kuweza kumfanya awe chini yangu mimi. Nikatafuta namna ya kumfanya awe anachunguza upande ule na kuleta upande huu hapa. Akakubali kwa kumlipa pesa nyingi sana zenye kubadili kabisa maisha yake kwa haraka sana. Na tukafikia mwafaka, kisha tukaingia makubaliano ya kumlipa pesa nyingi kila baada ya mwezi. Akawa huku na sasa ni miaka kama 20 imeshapita yuko huku, na hata hivyo hakuna mtu anayejua kwamba anacheza pande zote mbili kwa akili ya kuzaliwa. Akahitimisha Marifrey Cobra. Wale wawili wakamtazama Black Scorpion. Black Scorpion naye akawatizama kwa kuwageuzia shingo, wakatazamana. Kwa nini yuko hapa boss na ilhali kazi yake ilishakwisha? Aliuliza Amsumi Behe. Marifrey alimtizama Amsuhi kwa kutabasamu kisha akasema, iliwahi kuisha ndiyo, na hata hivyo kwa sasa hivi imeibuliwa upya kabisa na rais wa nchi hiyo. Kama mnavyojua kwamba rais wa sasa hivi wa awamu hii hapa anavyopenda sifa na alivyo jinsi alivyo mkali. Ameibuka na amri kali sana ya kudai kwamba kuwapata wataalamu wake wakiwa hai au wafu. Hii alinipenyezea huyu Black Scorpion mara baada tu ya mkuu wao wa usalama kutoka kwenye kikao kizito kabisa, tena chenye maazimio hayo ya kushtusha sana. Si jambo dogo, aliongea Mafrey. Amsumi Behe akaelewa baada ya kujibiwa. Black Scorpion, aliita Marifrey. Black Scorpion akaitika na kumtizama mgonjwa huyo. Hebu nipe habari iliyoshiba sasa. Mkuu, mambo yanakwenda vizuri tangu kuingia kwangu hapa, na hata hivyo najua kabisa kwamba wajua kuwa mimi huwaga siingii sehemu bila kuwa na sababu za msingi. Niingiapo mahali basi jua kabisa kwamba ipo sababu kubwa kabisa ambayo inayoniingiza mara hapo. Ulinipa kazi ya kuhakikisha kwamba naondoa usumbufu wowote utakaojitokeza kwenye njia yako nikiwa niko nyumbani Tanzania, na mimi hilo ndilo ambalo nilikuwa nalifanya kulingana na maelezo yako. Nimefanya hivyo nchini Tanzania na hata hivyo hapa nchini nimeingia na usalama.
Na kwa tetesi tu nilizonazo hapa ni kwamba hata jasusi hatari nchini humo pia yupo hapa. Yupi huyo? Aliuliza kwa maki kweli kweli Marifrey Cobra. Lo. Sina hakika kwamba ni yupi kwa kuwa sijapata kumtia machoni, ila hata hivyo nina hakika kabisa yakini kwamba yupo. Umejuaje kama yupo? Aliuliza zaidi Marifrey Cobra. Wakati wa uteuzi wa wanausalama na walipokabidhiwa kazi hawakuwa wamepita sehemu ambayo haijapitwa na huyo jasusi. Yaani kilichopelekea mimi kujua kwamba ni namna mtu huyo alivyokuwa anapita na namna alivyokuwa anajua kuchunguza. Wanausalama walipolingamua hilo ndipo nilipokuwa nimeweka umakini wa kufanya upelelezi wangu kwa nyuma ya nchi ya vichwa vyao, hivyo kuwapa ugumu kabisa kunigundua kama nilikuwa nafuatilia nyayo zao. Wanausalama wako hapa, na hata hivyo jasusi hatari wa taifa la Tanzania yuko hapa pia. Amini hivyo bosi. Black Scorpion, kama umejua wanausalama wako hapa, je, umejua pia kwamba nini kilichowaleta hapa? Maana ni miaka 20 sasa hivi nikipiga hesabu zangu tu tangu kuwateka wataalamu wao. Aliuliza Marifrey akiwa ameanza kuto kuelewa mwenendo wa kazi yake jinsi atakavyoweza kuipeleka kama kuna vizingiti tayari. Black Scorpion akajibu, kama nilivyowahi kutangulia kusema kwamba hapo awali ya kwamba rais ameamuru ipatikane hata mifupa yao, na atakuwa radhi na mwenyewe kuridhika kuliko akiwa anashuhudia wataalamu wake wamepotea kabisa. Ama Marifrey aliona ugumu wa kazi machoni mwake, akajua fika hatakuwa akipambana na watu wachache bali atakuwa anapambana na watu wengi, huku wengine wakiwa ni wabishi kwenye mpango huu hadi washuhudie ushindi. Alihitaji huduma aliyokuwa akiipata kutoka kwa dokta mmoja hivi ambaye alikuwa amesalia baada ya mwingine kutokuwapo. Kutokuwapo, amekwenda wapi sasa? Balaa hili. Usikose kuungana nami katika sehemu ya ngapi ile itakuwa. Itakuwa ni sehemu ya 9 msimu wa kwanza. Hii ni simulizi mpango wa nje, ni pigo butu la kifo. Tunatafuta madaktari wawili, lakini hapa tunaambiwa kwamba mmoja hayupo. Alienda wapi? Kaenda nchi nyingine au kaenda dunia nyingine? Basi usikose katika sehemu ya 9 ndani ya SMX hapo naipata, lakini pia vile vile kupitia 0677062012 utapata simulizi zetu kwa uzuri kabisa. Mimi director weni, mtunzi ni Ahmed Jeriwa. Usikose sehemu ya 9, mambo yanazidi kunoga. Maana bwana, daktari mmoja yupo, mwingine sijui yuko wapi. Tutajua tu katika sehemu ijayo ya 9.